Nakukaribisha msikilizaji wangu katika sehemu hii hapa ya 5 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Mwali Wangu. Katika sehemu iliyopita, sehemu ya 4, tulikuwa tumeishia pale ambapo tulikuwa tuko nyumbani kwa Dr. Hamidu. Pipi pipi, ilikuwa ni sauti ya honi ya gari. Mama, unitetee, nilikuwa nimesahau kumpigia tena. Jamani Sabra, sasa kwa nini unamtia mwenzako kwenye kaeka mapema hivyo? Haya, safisha hapa, ngoja basi nikafungue gate. Mimi nitaenda mama. Kauthar aliinuka na Suleiman akainuka naye. Twende. Alimshika mkono na kuondoka naye. Dr. Hamidu alitabasamu baada ya kuyaona yale. Yaani mwanangu kidume kweli kweli. Yaani anafuata nyondo zangu sana, kanyaga mule mule. Kujijaza tu na wewe bwana misifa. Da, mimi nakwambia mke wangu huyu jembe huyu kama mimi tu. Yaani huo mwezi ukiisha tu tap. Mwanangu anajilia vyake, naitwa babu mapema sana. Hamidu. Yaani unayawaza hayo tu kichwani mwako. Vipi, nataka nikuwaze wewe? Alimuuliza Hamidu akiwa anamshika mkewe mkono na kumkonyeza. Hapana, hapana, niache jamani. Endelea kumwaza mwanao tu, na ninamuombea tu Mungu hizo nyendo zako hizo asirithi kabisa mpaka za chumbani, maana hapata kalika umndani. Mkangu unavyolalamikaga sasa utadhani wewe mwenyewe hufurahi mambo yangu, wakati nikikugusa tu utelezo wa kutosha. Dr. Asha alimgusa mumewe anyamaze, kwani Swabla alikuwa akirudia vyombo vingine pale mezani. Alipoondoka tu Dr. Asha akamnong'oneza mumewe, hapa penyewe utelezi tosha umeshanitoka. Alibeba jagi akikwepa mkono wa mumewe uliokuwa unataka kumshika. Mke wangu aliita Dr. Hamidu akiwa anainuka na kumfuata huko huko jikoni, huko akipishana na Swabla alikuwa amerudia tena mara nyingine kusafisha mezani. Tukatumishia hapo msikilizaji, mimi director Owen Mtonzi ni Salum Rashid Ramadhani. YouTube channel Simulizi Mix, WhatsApp 0677062012. Huko na kuna ipata simulizi mpaka mwisho kabisa bila kusubiri. Tunaendelea msikilizaji na tulipokuwa tumeishia. Nini bwana lakini Hamidu, akalalamika Asha mumewe aliyekuwa yuko nyuma yake akiwa anamzongazonga. Unajua kabisa udhaifu wa mumeo. Yaani ukishaongelea tu hiyo mada tayari kichwa kimeshahama. Twende basi dakika moja tu hapa alafu tuna muhai mgeni. Kaa niache mie. Dakika moja? Wewe huyo dakika moja. Mke wangu, yaani leo utajionea maajabu na kuambia tena, yani naweka pap nikipata tu ile joto shughuli imemaliza. Dembo ondoka bwana hapa, nikampokea mgeni mie. Dr. Asha alimpita mumewe aliyekuwa amemnyakua na kumziba mdomo akampeleka chumbani kwao. Dr. Asha alibaki akiwa anajitupa miguu yake huku na kule, ila hakufua dafu. Hamidu bwana, kuna mgeni. Dr. Asha alikuwa ameanza kusema baada tu ya mlango wa chumba kufungwa na mumewe. Najua mke wangu, alijibu Hamidu akiwa anashika mkono na kuanza kumbusu viganja vya mikono yake. Yaani mimi harufu yako tu jamani, nikisikia tu mwili wote unasisimka vinywa leo. Lakini kuna mgeni, akasisitiza Asha ambaye naye alikuwa ameanza kulegeza macho yake na sauti baada ya kushikwa sehemu zake dhaifu. Swabra, aliita Sulemani, na Swabra alikuwa amesimama pembeni ya kochi huku mikono yake ikiwa mbele. Yule pale. Yuko ninakupigia simu yako zaidi ya lisali moja na upokei. Na nilisahau kupigia Imrani. Yaani sasa nilikuwa napika nikashindwa kushika. Hivi unaona kwamba nimekupigia mara ngapi hapa? Alifoka Imrani kwa sauti kubwa na kumuonyesha ni zaidi ya mara 50 amepiga simu na haijapokelewa kabisa. Ndio nilisa. Kwa hiyo ulisahau kupokea simu yangu ila hujasahau kula wala kufanya mambo mengine, si ndio? Yaani nimekupigia simu mara 50 Swabra, mara 50 wewe hujapokea hata moja. Imrani aliita Suleiman akiwa anamshika mtulize, kwani alikuja na jazba pamoja na hofu kweli kweli. Dembo ukae kwanza japo upate maji. Mdogo wako mpumbavu sana huyo, alisisitiza Imrani. Najua, weka upate maji hapa kwanza. Na nimepiga simu mara 50 bwashe, mara 50, yani 1 2 3 4 mpaka 50 na hajapokea simu, alafu sasa hivi ananiambia mimi tumesahau. Sabra, kamlete maji. Sitaki chochote kutoka kwake mimi, naenda zangu kwangu. Alijibu Imrani akainuka alipokuwa amekalishwa kwa sekunde hizo hizo. Hauwezi kwenda ukiwa hivyo bana. Suleiman akamsisitiza kukaa. Kauthali, hebu kamlete maji. Imrani akafyonza na mwishowe alijikuta akiwa anainamisha kichwa chake huku akiwa anafuta machozi yake. Yaani ni mtu unalipigia mara 50 na alipokea chochote kile. Yaani mtu mpaka unahisi kwamba ana shida kubwa kidogo ni gongwe na fuso nife tu huko kwa kuwahi hapa kuja kujua una shida gani, alafu linanijibu tu eti nimesahau. Imran alifyonza na kufuta machozi yake. Basi tulia upunguze hasira bwana. Sulemani bado alikuwa anazidi kumbembeleza. Kauthali alikuja na glasi ya maji ya baridi na kumpatia Sulemani. Sulemani alimkabidhi Imrani ambaye alipotaka kuyapeleka mdomoni aliyatoa. Ongea na mdogo wako aise. Yaani mimi bado mdogo sana, sitaki pressure mimi za namna hii eti. Nitamkanya, pata maji kwanza.
Muda wote huo Swabra alikuwa amesimama tu nyuma ya Imrani ambaye alikunywa maji yote kwenye glasi na hakumaliza hata sekunde mbili toka ayanywe, aliyatapika yote. Oho, Sulemani alikuwa karibu naye, kwa hiyo matapiko yote ya maji alimpata yeye kwenye suruali yake. Asamani, nilijisahau nikiwa na hasira siwezi kula chochote kile. Samahani sana, naomba niondoke. Aliinuka Imrani na Sulemani akamketisha. Haya, njoo basi uombe msamaha hapa kwa tabia yako ya kipuzio. Unapigiwaje simu mara zote unampokea? Sulemani alimsemesha mdogo wake Swabra aliyekuwa ameanza kupiga hatua za kivivu akiwa anakuja mbele ya Imrani. Imrani, nisamehe. Aliomba radhi Swabra huku naye akiwa analia. Imrani alipandisha macho yake na kumtizama. Nisamehe, sitarudia tena na kuahidi. Aliomba radhi Swabra na kupiga magoti mbele yake huku akiwa anafuta machozi yake. Yaani nimekupigia mara 50 Swabra, mara 50 aise. Unataka kuniua au? Sasa hivi utakuwa ukipiga tu napokea hapo na kuahidi haitaita hata mara mbili. Yaani ikiita mara moja tu, yani mara moja tu hiyo napokea na hapo hapo. Ya ulipaswa kupokea hapo hapo nilipokuwa nimepiga mara hizo 50. Alijibu Imrani. Yaani nyie hamtaki hata kusamehe wenzenu. Swabra aliangua kilio hapo hapo. Aliguna Suleiman ambaye anamfahamu vizuri sana mdogo wake, yani akishaomba msamaha mara mbili ukakataa kumsamehe, kinachofuata hapo itakuwa ni wewe kumuomba msamaha yeye na kwa kuto kumsamehe. Acha kujifanya unalia hapa Swabra, wewe ndio uliyekosea, alisisitiza Imrani. Hata kama kwani mtu ukiomba msamaha si anasamea hapo hapo. Yaani wewe na mama mtaki kabisa kunisamea mimi hapo hapo. Swabra alikaa chini badala ya kupiga magoti na kuanza kulia mwenyewe sasa. Kauthari alijizuia kucheka na Imrani ndo alibaki akiwa anamtazama huko kana mshangaa. Yaani yeye ndo akanikosea mimi, ila yeye ndo anasema kwamba mimi sitaki kumsamehe na analia kabisa. Miaka 19 baba, naomba nikukumbushe umri wake. Suleiman alimkumbusha umri sahihi wa Swabra Imrani. Na kweli haya yameisha. Imrani alimshika na aliambulia kibao cha mkono. Sitaki tena, niache. Naenda kumwambia babangu. Alijiinua pale chini na Suleiman akamzuia. Wewe ndo umkose mwenzako alafu wewe ndo ukimbilie kwenda kumsemea kwa babako eti. Sasa mimi nimwambia nilisahau, yeye hataki kunielewa. Namwambia nisamee, hataki pia yeye anaongelea tu ile mara 50 mara 50 tu. Mimi ninaongelea. Alioje Imrani na aliona kabisa kazi anayo kwa sababu kaoa mtoto tena sie taka ekaeka za kunyimwa msamaha. Aya, nisamee mimi mamangu ambaye naongelea mara 50, anisamee. Nimekusamehe, alijibu Swabra na kujifuta machozi yake kisha akamfuata Imrani na kumkumbatia. Imrani alikuna tu na kuona hapo kazi anayo ya kumkuza mtoto wa watu. Kauthari alijizuia kucheka kwa kuweka mikono yake mdomoni. Upande mwingine wa simulizi. Mama, Kauthari amekuja. Ha, we mtoto una kichau? Alioje Mama Rahimu akiwa anamtizama mwanae alikuwa ametoka tu chumbani na kuja mezani kisha hapo hapa anamuulizia Kauthari. Mama, mimi naona nitoe tu hii mimba. Samia aliita kwa mshangao Rahimu. Unaona sasa Rahimu mambo yako hayo, eh? Jamani mwali wangu kwa nini unasema hivyo lakini eh? Aliuliza Mama Rahimu aliinuka kutoka alipokuwa amekaa na kwenda kwenye kiti cha pembeni tu na Samia. Naona kama mimi ndo ambaye ninaleta huzuni na mpasuko kwenye hii nyumba na wala sio amani tena. Jamani mbona maneno mazito kiasi hicho? Tizama mama, toka niingie mimi humu ndani kila kitu kimeenda vibaya. Naona kabisa mimi na huyu mwanangu si sehemu ya hii familia. Samia, unatolea wapi hayo maneno lakini? Rahim naye ilibidi aulize. Matendo yako Rahim. Tangu Kauthar alipoondoka kwenye hii nyumba mimi na mwanangu unachukulia kama mikosi. Just imagine unamuulizia Kauthar mbele yangu mimi. Na ni jana tu hapo usiku ule. Ghafla Samia alipiga kelele na kushika tumbo lake kwani alipata maumivu ya makali kwa sekunde zile zile tu. Kalete ufunguo wa gari, acha kuchati hapo. Mama Rahimu alimfokea binti yake Miriam. Jamani mama, kwani kulikuwa kuna haja gani ya kupayuka hivyo kwa sauti kubwa? Kalete ufunguo, acha kunijibisha mkosa adabu wewe. Samia alibebwa haraka haraka na kuwaishwa hospitali huku damu nazo zikionekana kuanza kumtoka. Sulemani aliingia ndani, alimkuta Kauthar akiwa anapanga panga nguo zake kabatini. Mungu wangu, hivi una nguo kweli wewe? Ndio, nitaenda kuzichukua baadaye kwa Rahimu. Sulemani alimtizama kwa jicho kali Kauthar ambaye wakati namjibu hakuwa hata kimtizama. Umenijibuje wewe? Aliuliza tena Sulemani. Nimesema kwamba nitaenda kuzichukua kwa kinara. Aliacha kuongea kwani aligeuka na kukutana na jicho moja kali kinyama yani. Nilikuwa namaanisha kwamba sina nguo. Alijibu Kauthar kwa anamtizama Sulemani ambaye bado alikuwa ameganda akimtizama tu kisha akamuuliza tena. Unanipima eh? Hapana, lakini maana yangu haikuwa mbaya. Nguo zangu zipo kule, ningeenda tu kuzichukua. Unajua pia sio vizuri zikabaki kule Wanaweza kunifanya hata zizitawale. Twende ukazichukue. Kauthari hakusogeza hata hatua yake moja, alihisi kwamba ni mtego. Twende. Mimi nitamuomba Swabra nguo zake tu nivae tu kwa kwanza. Twende. Akarudia kauli yake Suleiman akiwa amekaza uso kweli kweli. Kauthar akapiga hatua za kivivu na sasa waliongozana wote hadi kwenye geti la Mama Rahimu. Lakini Suleiman, mimi ningevaa hata nguo za Swabra tu kwanza. Suleiman akamshika mkono na kuzama ndani. Babu, shikamoo. Marhaba, hujambo binti yangu? Sijambo. Mbona umerudi tena, umefuata nini hapa? Tumekuja kuchukua nguo zake. Oh, lakini wenyewe hawapo, yuko Miriam tu ndani. Samia amezidiwa hapa na anaonekana kutokwa na damu tu ndo wamwesha hospitalini. Mungu wangu. Ni wamempiga au? Akauliza Kauthar kwa hofu. Nitajuaje mama yangu na mimi nipo getini huko? He, umerudi. Nilitaka nishangae ukae. Sauti ya Miriam ya kimbea ilikomea hapo hapo baada ya kumuona Suleiman nyuma ya Kauthar. Oh, karibuni jamani. Ila mama na kaka wote hawapo. Nimefuata vitu vya Kauthar hapa. Nguo zake na vitu vyake vipo huku, ngoja basi nikawasaidia kupakia. Hapana, asante, tutafanya wenyewe. Alijibu Suleiman na kumtaka Kauthar atangulie akionyesha chumba gani ambacho anaingia. Walikusanya makorokoro yote ya Kauthar na kuondoka zao. Makubwa. Kujifanya umeona na familia ya kitajiri. Haya, ina utajiri gani watu wanabeba mpaka chano la nywele kweli? Kazi kweli kweli. Alisema Miriam Mungu akiwa anapasha mikono yake huku akiwachungulia kutoka geti. Suleiman aliingia ndani ya gari lao na kila kitu alikitupa chini. Kauthar alimshangaa na kuanza kuviokota huku Sulemani akiwa ameenda ndani. Mwanaume ana kisirani huyo. Sasa katupa chini za nini sasa? Siange nipa tu vizuri nizibebe mwenyewe. Alijisemeza Kauthar alipokuwa akiinuka tu na mizigo yake alisemeshwa. Acha papo chini. Aliinua macho yake na kumwona Sulemani akija na dumu la mafuta pamoja na kiberiti. Sogea nyuma. Unataka kuchoma moto? Hapana, kupika chai, sogea. Sulemani, lakini hizi nguo ni nzuri tu, tena nyingi ni mpya kabisa, sijazivaa sana eti. Sulemani alipukutisha mafuta juu ya kila kitu. Sulemani, unachoma hadi cheni zangu za dhahabu jamani? Aliuliza Kauthar ambaye hakutaka hata kuamini. Ndio, kwani kuna kitu cha mama yako au babako hapa ambacho nataka kukitoa? Kauthar alijibu hapana kwa kutikisa kichwa chake, na kilichofuata ilikuwa ni njiti ya kiberiti. Kwa hiyo umechoma kweli? Alihoji tena Kauthar ambaye hakuwa hata ameamini amini hivi. Du, kakako mkorofi eh? Aliuliza Imran ambaye wakati huo alikuwa yuko ndani ya gari lake na Swabra aliyekuwa amemlalia begani. Hamna. Hamna, na anachoma kila kitu cha huyo mke wake kilichotoka kwa mwanaume mwingine. Lakini si ananunulia vingine vipya. Ah, ila na moyo jamani. Yaani kumtoa mwanamke geti tu la hapa pembeni na kumleta pembeni yake. Hicho ni kipaji. Hivi akimwona wewe mume wake inakuwaje sasa? Aliuliza Imrani ambaye ni kama aliona vigumu sana kukaa karibu karibu kwa nyumba zile. Ndio maana mama alisema kwamba tusimwambie chochote kile kama Rahimu alikuja hapa. Hapo hapo kakako na yeye ana bastola. Ndio, Mungu wangu. Familia yenu ni Alshababu au? Kwa nini mna masilaha kama hivyo? Kwa ajili ya wapumbavu wachache kama hao. Kwa hiyo na wewe unajua kabisa kuitumia. Ndio, nikufundishe. Ah, kawe, niache mimi. Silaha za nini? Mtoto wa watu nimezoea amani mimi. Imrani alitoa Swabra na kujitoa begani kwake. Naam. Mimi nina shida na hela nyingi sana. Nataka nimtoe out hivi kesho. Hebu ngoja tuone hapa. Imrani alijiinua na kuvuta wallet yake kisha akawa amefungua na kutoa kadi moja. Shika ya panela nyingi sana. Password utaweka mwaka aliofariki mama. Asante. Hatimaye na mimi leo nimeombwa hela sasa. Alo, nimeombwa hela jamani. Nini lakini wewe? Unajua Sabla hujawahi binti, yani hujawahi kabisa kuniomba hata 100 kwa miaka yote ambayo tumedate. Lakini si ulikuwa unanipa za usafiri mara moja moja. Akutoa na kuomba ni vitu vile tofauti kabisa yani. Leo umefanya nimejiona kama mwanaume sasa. Au ni kwa vile Imrani alimpa ishara ya kwamba ameshamtumia. Niache bwana. Alafu hata hujaniambia ilikuwaje. Ulienjoy? Kuna mahali kuna marekebisho nipunguze. Imrani, mimi sitaki maswali yako bana. Alijibu Swabra akiwa anataka kufungua mlango wa gari. Wapi si unaenda na mimi naongea nawe? Mimi naona aibu bana. Aibu ya nini? Twende basi tena, maana asubuhi nilikuamsha ukanigomea kabisa. Hey. Mama ametoka kunigombeza sasa hivi tustaki tena mimi. Mama aligomba kwa sababu nilala nje, lakini leo hatutalala, yani kabla ya saa 11 nitakuwa nimeshakurudisha nyumbani. Mama atanigombeza tena bwana. Hakugombezi. Tunajifanya tulikuwa tumeenda shopping kumnunulia Kauthar vitu vitu. Si unaona hapo kakako kazitia moto nguo zake.
Ngoja basi, lakini mbona kama na kaka naye anatoka sasa na Kauthari wake? Unaona babako yuko na mama yako, kakako yuko na Kauthari wake. Halafu kuna wewe sasa Swabra, hutaki kutoka na Imrani wako. Lakini utanirudisha kweli saa 11? Na kuahidi Swabra wangu, saa 11 mimi nitakurudisha. Haya twende. Imran akamsogeza Swabra na kumkumbatia akambusu kwa kiuchokozi. Asante. Swabra alitabasamu tu chini kwa chini kwa aibu kweli kweli. Upande mwingine wa simulizi, hali yake ya mimba iko vizuri kwa sasa, lakini mnapaswa kuwa naye makini sana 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 kwa sababu tumeona na shida kidogo kwenye kizazi, hataki heka heka kabisa yani. Alikuwa ni majibu ya dokta. Kwa hiyo yuko salama? Akauliza Rahimu. Ndio. Ila kwa sasa hivi ndo mzingatie haya niliyowasisitiza hapa. Tutajitahidi dokta. Ndio mjukuu wangu wa kwanza huyo. Lazima nijitahidi na kuahidi kwa hilo. Alizungumza Mama Rahimu na Samia alikuwa yuko kimya tu. Tutajitahidi sana dokta, yani sana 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 tutajitahidi katika hilo. Samia, nitakuwa makini, nitahakikisha siwi chanzo cha mtoto kutoka kwenye tumbo lako. Rahima karudi nyumbani na Samia ambaye alimbeba kabisa na kumpeleka kitandani. Bora mlivyo hai nyumbani maana pametokea makubwa hapa. Yaani wewe umbea umbea tu, hata kuuliza huko hospitali ilikuwaje huna muda. Asa mama nauliza nini na mmerudi hapa na mtu akiwa hai? Alihoji Miriam. Yaani mtoto na roho ngumu wewe. Kwani umenitolea wapi roho wewe? Mama, saro yangu ngumu iko wapi? Kutaka kuambia iliyojiri humu ndani mlipoondoka. Ile picha yangu ya ndoa na Kauthar nani kaitoa chumbani? Rahima kama amerudi na hilo swali baada tu ya kumlaza Samia kitandani na kugundua picha hamna. Ndio nataka kumwambia mama yako hapa, ila anasema kwamba mimi nimekalia umbea tu na sio kuuliza habari za hospitali. Na kwa taarifa yako sio picha tu, mpaka vitana wamebeba, yani wamechukua hadi unywele wa Kauthar uliokuwa umedondoka chini. Alijibu Miriam. Hiyo familia yake na Dr. Asha ndo imekuja tena hapa kwangu. Hivyo unanichukuliaje mimi? Au kwa vile tulinyamaza tu walipokuwa wamekuja na shali zao ndo wanaona kabisa muda wote wana uwezo wa kuja kunifanya chochote kile wanavyotaka wao? Ah, we mama, punguza maneno na wewe. Aliyekuja kuchukua vitu vyake ni Kauthar mwenyewe na huyo mume wake mpya. Yaani Kauthar ndo kaja kuchukua kila kitu chake huko ndani. Alihoji Rahimu kutaka uhakika. Mama, Kauthar arudi kweli mke wangu? We mjinga, unaongea nini wewe? Sasa hivi tumemtoa huyo mwenzako hospitalini kwa ajili tu ya huyo huyo Kauthar na bado tunaropoka ropoka tu hapa kwa sauti kubwa. Kauthar, Kauthar. Haya, Kauthar atarudi kweli? Akauliza sasa Rahimu kwa sauti ndogo. Maskini mwanangu, au Kauthar kakuroga kweli? Hivi unajielewa wewe Rahimu wewe? Au uliniambia ni hasira tu zikipungua atarudi. Haya, anarudije na ameshachukua kila kitu chake? Hivi wewe hujui michezo ya wanawake wa kufanya sitaki nataka? Amejifanyia hivyo ili tu umfuate na umrudishe. Anajua kabisa kwamba akichukua nguo zake lazima tu utamfuata, ndo sababu. Hivi unadhani kwamba wale wakina dokta hawana hela ya kumnunulia chochote kile yule? Kauthar amekuja kwa lengo la kukutikisa tu. Sasa na wewe sasa hivi kaza, yani mpaka Samia ajifungue na kuambia atarudi mwenyewe. Mama, hata usimpe baby boy wako moyo. Kiukweli kila cha Kauthar kilichochukuliwa hapa kimeenda kutiwa moto hapo getini, tena nje kweupe. Kama uamini katizame. Kachoma moto, alihoji Mama Rahimu naye akamshangaa. Moto tena sio yeye, ni mwanaume wake ndo katia moto. Kauthar hajaokota hata nguo ya ndani pale. He! Marahimu naye alishangazwa na hilo. Upande mwingine wa simulizi. Ona hadi mgeni ameondoka sasa bila hata kuonana naye. Akalalamika Dr. Asha na kuanza kumuita Swabra. Hawa kama ameondoka wote hawa, alijisemea Dr. Hamidu. Mkewe alimgeukia na kumtizama. Nini sasa? Wewe nani amekwambia kwamba wewe mzuri? Sio kosa langu mimi, alijitetea Dr. Hamidu. Yaani mambo yako bwana kama mtoto. Sasa ni adabu gani ambayo tumeonyesha mbele ya watoto? Huyo mkwe wetu atajisikiaje amekuja hadi kuondoka hatujampokea wala hata kumsikiliza? Hakuja kwa ajili yetu bwana, alikuja kwa ajili ya demu wake. Alijibu Hamidu na kwenda kumkumbatia mke wake kwa nyuma. Lakini hujafanya vizuri mume wangu. Najua, nisamee mke. Aliomba radhi Dr. Hamidu na kumbusu mkewe shavuni huku mikono yake ikiwa kwenye tumbo lake. Nilikuwa nawaza hapa Hamidu. Kwa nini tusifanye ndoa baina ya Suleiman na Kauthari Alhamisi hapa, alafu Swabra na Imrani iwe Jumapili? Wao wenyewe umewashirikisha? Hapana bado. Tuzungumze nao kwanza na hadi kwa nini tusifanye siku moja? Hapana, Suleiman ni mkubwa, anapaswa kumtangulia Swabra kwenye ndoa. Ila Suleiman tayari ameshamtangulia, ana ndoa yake na Kauthari ujue. Hapana, mimi nataka sherehe mbili za watoto wangu wote. Haina shida. Alijibu Hamidu na kumbusu tena. Utazungumza na huyo Imrani pamoja na Suleimani. Majibu nayategemea leo jioni. Yaani nitafanya hivyo.
Umesema ndoa ya Imran Jumapili alafu ya Sulemani iwe lini? Alhamisi. Sawa, nitaongea nao leo wote kwa pamoja, aliahidi Dr. Hamidu. Alafu Kauthar ana vitu vingi sana humu ndani. Tunapaswa kwenda kumnunulia. Basi twende tu sasa hivi. Leo si hatuendi kabisa kazini. Haya basi kuja basi nikabadilishe nguo. Asha, ndio tumetoka kuoga na umevaa nguo muda huu mke wangu unaenda kubadilisha tena. Ah, hii ilikuwa ni nguo ya nyumbani bwana. Siwezi kutoka na nguo iko plain namna hii. Haya bwana. Au basi tu nitakwambia tukirudi. Niambie tu sasa hivi, aliomba Asha. Nataka wewe uache kazi uwe mama wa nyumbani sasa. Sitaki kumuona Kauthar akibaki nyumbani mwenyewe. Alafu pia at least tukiwa tunarudi basi kuwa hata kuna ile ladha ya kuwa nyumbani hapa. Lakini Hamidu uliniambia kwamba hutaniachisha kazi. Sijakuachisha pia mke wangu, na ndio maana nataka ukae ufikirie kwa kina kisha utanipa majibu. Vipi kuhusu kutafuta mfanyakazi? Hiyo nilikataa tangu mwanzo na ndio maana unaona hata getini hamna mlinzi. Lakini sasa kama mimi nitaacha kazi nitakuwa nafanya nini? Si utakuwa unafanya kazi za nyumbani mke wangu alafu nitakuwa nakulipa, unaonaje hiyo? Ah, we bwana, unanijaza tu hapa. Asikujazi Asha wangu. Unataka tuende kazini wote alafu Kauthar abaki nyumbani mwenyewe. Hapana, sitaki ajihisi mpweke. Hatupaswi kabisa kumfanyia kama mfanyakazi humu ndani. Najua kabisa hata mwenyewe hutaki ajisikie hivyo. Na kama humfahamu Sulemani vizuri, mimi nakufahamisha tu. Hata kumruhusu afanye kazi, yani hata sekunde moja. Hata nikimuomba tu mimi. Akauliza Dr. Ash. Hawezi kuruhusu hilo. Hivi unamuona namna jinsi alivyo sasa hivi? Sulemani hata mtu tu kumsogelea mke wake hataki, yuko overprotective sana, labda kwa miaka ya mbeleni huko, ila kwa miaka hii hapa 5, 6, 7 hapa ya mwanzoni simuoni Kauthar akifanya shughuli yoyote ile kabisa yani. Basi sawa, mimi nitaacha kazi. Siwezi kumwacha Kauthar mwenyewe nyumbani. Atajisikia vibaya kweli. Mimi mwenyewe hapa sitajisikia vizuri mwali wangu abaki nyumbani mwenyewe. Nakupenda sana mke wangu wewe. Nakupenda pia mume wangu. Upande mwingine wa simulizi. Yaani kachukua kila kitu, kila kitu kaenda kuchoma moto. Kauthari wangu yo sasa. Hapana. Yaani kuna kitu ambacho amemfanyia na ndo au atakuwa amekasirika sana sasa anajifanya kunilipizia. Raimu alikuwa ajisemesha mwenyewe kwa nguvu na Samia alimsikitikia tu. Hivi unajua wewe ni mjinga sana. Unajua kwamba Kauthari Suleiman yule ambaye tuliambiwa kama amepata miscarriage ndo Kauthari huyo huyo Ramadhani. Nini? Yaani ni mpumbavu sana. Najuta hata kujiingiza kwako, ila kwa kifupi sana Kauthari hakutaki tena. Na ndio sababu ya yeye kutoa mimba yako. Ametoa mimba yangu Kauthari? Jiongeze babu jinga. Alifyonza Samia na kumtupia makaratasi usoni yaliyokuwa yakionyesha taarifa za Kauthari ambazo zinahusu kuharibika kwa mimba yake. What? Kauthari? Hapana. Hawezi kunifanyia mimi hivi. Ndio kashafanya sasa. Hawezi je tena? Aliuliza Samia akiwa anamgeukia upande mwingine. Mama, mama, mama! Alitoka na kelele na kumuita mama yake. Hivi ili nilimtu gani lijinga hivi? Sina miaka 40 ili jamani. Halafu kila kitu mama, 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 mama. Lo. Kazi kweli kweli. Rahim, nini jamani jamani, unaona kama nimepumzika? Kauthari alibeba mimba yangu mama. Rahim alimwambia hilo mama yake aliyekuwa amemfuata hadi chumbani. Kauthari gani? Kauthari mke wangu alikuwa na mimba yangu na alikuwa ameenda kuitoa ili aolewe na Suleiman. Huyu mwanamke ni muuaji mama. Sitaacha lengo lake pia litimie. Ni nini wewe unaongea hapa? Akauliza mama Rahimu akiwa anashika zile karatasi. Unaona hizo karatasi hapo? Ni za hospitali na ndipo alipoenda kutoa mimba. Unaona mama, soma hili jina hapo, soma hilo jina hapo. Kauthari Suleiman. Ndio, yani akiwa ndani ya ndoa tayari alikuwa na mwanaume mwingine. Hili swala la kujifanya kwamba amechukia kwa ajili ya Samia kubeba mimba yangu mimi ni uongo mama. Sasa hapa tutapiga hela ya kutisha ise. Tunalipeleka hili swala dawati la kijamii, lazima tu awajibishwe. Asitamwacha mzima. Yaani alikuwa na mimba yangu na hakuniambia chochote kwa sababu alikuwa anataka kwenda kuitoa. Mwanamke shetani sana huyo. Ila atalipa, yani atalipa, atalipia ile. Maraimu alimtupia kimtandio na kutoka akiwa na mwanae. Upande mwingine wa simulizi. Siku ya 4 leo ndio nakuja sasa nyumbani. Akoni Sister Lecho shida ni nini lakini? Cha muhimu si nimerudi. Nyumba yangu sio hoteli kwamba eti unakuja na kuondoka wakati tunaotaka. Haya ni sister, ndo maana mimi sitaki kabisa kurudi kabisa hapa. Maana nikifika tu ni maneno. Sasa si ungebaki huko ulikolala na kuamkia kwa siku 4 mfululizo. Yaani ufanye makosa alafu usisemeshwe wewe nani kwa mfano? Freddy alimpita dada yake na kwenda chumbani kwake. Ndio vua hizo nguo zako, tia kwenye dustbin. Dobi nipo hapa nitafua. Recho alirudisha macho yake kwenye TV akiwa na fionza, Na papo simu yake iliita na alikuwa ni Suleiman akimpigia. Mungu wangu, Suleiman ananipigia. Alitengeneza koo lake vizuri na kulegeza sauti yake. Hello boss. Hello Recho, samahani nilikuwa na shida hapa. Kai shida gani boss wangu? Mimi muda wote nipo kwa ajili yako. Aliongea Recho akiwa analegeza na bila hata kujua kwamba alikuwa ameweka loudspeaker. Kauthari alimkata jicho Suleiman alichekesha kidogo. Nilikuwa nakuulizia kama unafahamu saluni yoyote ile nzuri nimpeleke mke wangu, maana mimi mwenyewe hapa ni mgeni mgeni huko. Saluni nzuri ya kike bosi wangu? Ndio. Wewe uko wapi ni kufuate, maana si rahisi kukuelekeza kwa simu. Sasa hivi tupo mtaa wa kati hapa. Mataa. Wow, sio mbali sana kwangu bosi wangu. Nisubiri na kuja mwaya. Rachel alikata simu na Suleiman aligeuka akimtizama Kauthar ambaye alikuwa akimtizama tu. Alichekea tu kwa kuguna bila hata kusema neno, kwani hata yeye mwenyewe alishaona kabisa hali ya hatari hapo. Vipi hutaki chochote kile nikakununulia kabla ya kwenda saluni? Kauthar alitoa macho yake kwa Suleiman akakunja mikono yake na kutazama mbele ya gari. Itakuwa tu hutaki. Wakasubiria pale kwa dakika 10 na Lecho alikuja akiwa na bodaboda, kwani kwake hapakuwa karibu kama alivyokuwa amesema, palikuwa ni kana upana umbali kidogo. Alishuka baada ya kuliona gari la Suleiman na kulipa pesa bodaboda. Akaenda kufungua mlango wa mbele na hapo alimkuta Kauthar akiwa amekaa. Oh, samahani, kumbe kuna mtu. Alijisemea Recho akicheka na kufunga mlango, kisha akaenda kufungua mlango wa siti ya nyuma huku akiwa hajafurahishwa kabisa na kumuona Kauthar. Za saizi jamani. Salama, samahani bwana kwa kukusumbua. Aliomba radhi Suleiman ambaye ndiye alikuwa ameitikia salamu mwenyewe pia. Mkeo huyu Ndio, anaitwa Kauthar. Oh, Kauthar saizi. Alisalimia kwa mara nyingine Lecho na hakujibiwa chochote kile. Ana AirPods masikioni, hakukusikia, achana naye tu. Vipi njia iko wapi? Ajosha tu bosi wangu. Suleiman aliwasha gari na kutoka alipokuwa amepaki akielekea barabara aliyokuwa ameambiwa nyooshe nayo. Upande mwingine wa simulizi. Kwa hiyo alitoa mimba yako ili akaolewe na mwanaume mwingine. Yeah, ndio. Hasa mbona ni kesi ya mauaji na hapa sio mara pake ndugu zangu. Aliyesema hayo alikuwa ni afisa anayehusika na dawati la jamii. Lakini polisi hatujapata ushirikiano wote ule kwa sababu waliwahonga, alijibu Maraimu. Ni kweli hutaamini, lakini mimi mwenyewe hapa karatasi ya talaka nimesaini jana, tena walimfunga mamangu, mdogo wangu na Samia. Mnafahamu mmeleta mashtaka mazito sana hapa. Ndio, na tunataka haki. Huyo Kauthar na huyo mume wake waitwe wote hapa ili tufahamu ukweli wao, alisisitiza Mama Raimu. Sawa basi, acha kesi yenu ianze hapa, kama itashindikana ndo nielekeze huko juu. Sawa kabisa. Yaani sisi tuna imani na nyie na ndio maana tumekuja hapa, alisisitiza Mama Raimu. Ndio mama, hawa ni bora kuliko polisi kabisa. Raimu naye aliwapa maua yao. Upande mwingine wa simulizi. Na kumbe njia yenyewe ilikuwa ni ya kunyosha tu. Nilihofia kama ungekutana na jamu hivyo ningekupitisha vichochoroni hadi ufike bosi wangu. Alijibu Recha akilazimisha tabasamu usoni mwake baada ya kuona mtego uliokuwa ameupanga kumtegea Suleiman leo umeteguka. Kauthar aliita Suleiman na Kauthar alifungua mlango na kushuka akabamiza kwa nguvu akitangulia saluni mwenyewe. Oho, Suleiman alichukua simu yake haraka haraka na kumwacha Lecho kwenye gari akiwahi mkewe. Recho alitukana na kufyonza. Upumbavu huu. Kauthar alipokelewa na wahudumu. Karibu sana. Aliwapiga kikumbo na kwenda kukaa kwenye kiti. Suleiman alifika pale na kumfuata mke wake kwenye kiti. Njoo basi tuongee kidogo. Kaongee na huyu aliyekuwa na kulegeza sauti kwenye simu, naomba niache. Amelegeza jamani, mbona ndo sauti yake? Sawa basi. Kaongee na huyo mwenye sauti ya milegezo. Ah, sasa mimi naongeaje naye bwana jamani? Mimi nimekuleta saluni mke wangu nywele zipendeze hizo. Hivyo nani kwake? Amini bosi wake tu, kwani hukusikia hata alivyokuwa akiniita. Ah, kwa hiyo wewe ni bosi wake? Ndio, bosi wake. Akauliza na Kauthari. Kwani wewe umemaanisha nini labda mbona sikuelewi? Ndio, utaelewaje mimi na wewe sio bosi wangu? Kauthari, hebu acha basi kisirani, eh? Alafu tuko mbele za watu eti. Na ndio mambo gani sasa unayofanya? Nenda kwa anayekuitaga bosi wangu. Sasa kuna shida gani mimi nikiwa bosi wake jamani? Haina shida, ndo uende sasa, alijibu Kauthari. Siende mimi bwana. Sikuja kwa ajili yake hapa. Jembu mfunge funge nywele yake hapo nimpeleke mimi. Sulemani alienda kuketi na mhudumu alimsogelea Kauthari akijaribu kumshika mkono. Bosi, njoo tukufanyia masaji kidogo ili tukuweke sawa. Ambaye hayuko sawa ni mpumbavu ambaye anaitwa bosi wangu na mwanamke alafu ananiambia kama mimi hamna shida. Alijibu Kauthar huku machozi yakimtoka. Sasa mtu akiniita bosi wangu. Sulemani alinyamaza sasa, na hapo alijua kinachogombaniwa ni hiyo wangu hapo iliyokuwa imewekwa mbele ya bosi. Da, alisema hivyo akiweka mikono yake kwenye kiuno chake. Haya, nimeshakuelewa, nitamwambia sasa aniite tu bosi. Hiyo wangu hiyo aitoe hapo sawa.
Na kwa nini anakulegezea sauti? Nitamwambia pia kazi. Alijibiwa Kauthar na alifuta machozi yake kisha akawa amekaa kwenye kiti. Mhudumu alijitahidi kuto kucheka kwani hata Suleiman naye alijitahidi kuto kufanya hivyo. Karibu bosi, unataka kuzifanyaje nywele zako? Mimi hata sijui. Alijibu Kauthar kwa kukwama kwa sauti yake. Ni kusaidia mke wangu. Alihoji Suleiman akimsogelea na kumshika begani ili kumtuliza sasa. Alijibu Kauthar na mdada yule wa saluni alimkabidhi kijitabu chenye mitindo ya aina mbalimbali kwa Suleiman aliyekipokea, huku akichekea upande wa pili. Huu hapa mke wangu, nauonaje? Akauliza Suleiman na alimkuta Kauthar akiwa analia tu. Asa nini tena jamani? Si tumeshakubaliana kwamba namwambia asilegeze sauti na asiniite bosi wangu. Kwa nini amebaki kwenye gari sasa hivi? Sulemani alimpatia mhudumu ile kijitabu chake kisha kama ametoa wallet yake na kumpa shilingi 10,000. Samahani kwa usumbufu. Hebu ngoja sisi twende, tutakuja wakati mwingine. Sulemani alisogeza kiti nyuma na kumuinua Kauthari kutoka pale kwenye kiti. Yaani unanitia tu aibu mbele za watu mimi. Alimshika mkono akiondoka naye na walienda kwenye gari huku wakiacha saluni iangue kicheko. Kuna watu wamewekwa kwenye chupa jamani. Yaani kaka, kuna watu wamewekwa kwenye chupa jamani. Yaani kaka tikisiki kabisa, ni anabembeleza tu. Ni wewe tu nayo macho yako ya kichawi ndo unaona hivyo. Watu hapo kwenye mahaba mazito natamani hata nimuone huyo kwenye gari na kwambia atashushwa hapo hapo. Walikimbilia mlangoni kutazama na kweli Suleiman alipofika tu cha kwanza ilikuwa ni kufungua mlango wa nyuma ya gari. Oh, bosi wangu umerudi. Mbona mapema sana? Acha kwanza niite bosi tu, hiyo wangu itoe. Cha pili, ukiongea na mimi ongea kama unaongea na bosi wako na sio mpenzi wako. Usinilegeze sauti. Cha tatu, nashukuru kwa msaada wako, ila nadhani lift yako itaishia hapa, shuka. Alizungumza Suleiman akiwa hana masiara kabisa yani. Recho alishuka akiwa na pochi yake. Suleiman aliingiza mkono wake kwenye suruali akatoa wallet na kumpatia shilingi 50. Utafanya nauli hiyo. Alifunga mlango wake uliokuwa uko wazi na kumfungulia mkewe Kauthari. Ingia mke wangu. Kauthari aliingia na Suleiman alifunga mlango kisha akazunguka na kwenda upande wa mwingine, akafungua mlango na kupanda gari. Aliondoka na gari. Si nilisema atashushwa. Yaani kuna wanaume wanapenda wake zao bwana wewe. Ke, ngoja. Si ni Recho yule? Aliuliza mmoja kati ya wafanyakazi wa ile saluni. Mungu wangu, kumbe ni huyo safi sana. Mbwa huyo. Anajionaga ni mzuri sana, leo kakomeshwa na ninamuita vizuri sana ajue kwamba tumemuona. Udugu wangu hey. Mmoja wao akaropoka kwa sauti kubwa sana huku wengine wakiwa wanarudi ndani. Recho aligeuka na kujichekesha kisha akajikaza na kwenda pale saluni. Upande mwingine wa simulizi. Haya, wameenda wapi? Mbona hamna aliyerudi? Aliuliza Dr. Asha kama amebeba mizigo 6 mikononi mwake huku mumewe akiwa amebeba 10. Waliweka sebuleni pale na hapo hapo wakasikia geti lilikuwa linafunguliwa. Watakuwa ndo wanarudi, alisema Dr. Asha na kwenda kutizama dirishani. Ni Imran na Swabra. Alitoka dirishani na kwenda kukaa pembeni ya mume wake akivua viatu. Miguu ya niuma, sio tena ya viatu marefu. Nishakwambia umri umeenda, achana kutembea juu juu kama vikuku hutaki. Alijibu mumewe akishika miguu ya mke wake na kuiweka kwenye mapaja yake huku akiwa anamfanyia massage. Asalamu alaykum. Wa alaykum salam. Karibuni wanangu. Imran na Swabra walikaribishwa. Tumeleta hizi kwa ajili ya wifi Kauthari, tulikuwa tumepata shida kweli aisee kuchagua, ndio maana tumechelewa. Mashallah binti yangu. Yaani una moyo mzuri na mumeo hadi raha. Haya, weka hapa maana na sisi pia tulikuwa tumeenda kununua kwa ajili yake. Imran na Swabra kwa ameweka mifuko pale na mfuko mmoja Imran alimpatia Swabra. Hii ni yako. Asante, alijibu Swabra. Mama, mimi naenda. Kwa nini haraka hivyo? Swabra, mpeleke mwenzako chumbani ukamuonesha hata picha zako za utotoni hapo huko akucheke. Kweli mama? Akauliza Swabra kwa furaha sana. Ndio, alijibu mamake, na Swabra alimshika mkono Imran akampeleka chumbani kwake haraka haraka na aliufunga mlango na funguo kabisa. Oho, mwanao kaenda kubaka huyo, alizungumza Dr. Hamidu. Mwacha malize haja zake bana, sipozibuliwa hilo sikio la chini vizuri hataweza kusikiliza na umndani. Ah, nini wewe? Hapa ni kwenu eti? Imrani alimkataza Swabra aliyekuwa ameanza kung'ang'ana na suruali yake. Mama ameturuhusu kukaa chumbani, hawezi kuwaza chochote kile. Alijibu Swabra akiwa analazimishia kuvua suruali ya Imrani. Sio tabia nzuri bwana. Alafu wewe mwenyewe makelele kibao atajua tu. Vyumba vyote vina sound proof, hakuna mtu atakayejua. Alijibu Swabra na kuvua nguo yake ya juu baada ya kuona Imrani hataki kuvuliwa suruali yake. Kima kweli kweli, alihoji Imrani. Ndio. Alivua suruali yake na mwenyewe na kumshika Swabra kifuani kwa mikono yake huku akiwa anamfuata mdomoni na mabusu moto moto.
Haya, wengine nao wamerudi. Dr. Hamidu aliyasema hayo baada ya kusikia geti lilikuwa linafunguliwa tena. Hawa walienda wapi muda wote huu? Usikute mwanao ameshaanza kumtumia mtoto wa watu hapa na bado na kidonda kibichi kabisa. Suleiman ni dokta bwana. Anajua kabisa madhara ya kufanya hivyo. Suleiman alikuwa ameingia ndani na yeye alikuwa na makorokoro kibao kuliko wote waliokuwa wamealeta. Hey, haya, zarani tena. Maana zote za Kausar hizi. Na mimi nimetoka kumfanyia shopping hapa. Yuko wapi? Anafunga geti na kuja. Suleiman alipita na mizigo yake hadi chumbani kisha kama rudia mizigo iliyokuwa pale chini akaisomba yote. Aliporudi mara ya mwisho mamake alimuuliza, Kauthar yuko wapi wewe, mbona haingii ndani? Hajaingia? Akauliza Suleiman na kutoka nje huku Dr. Asha na Dr. Hamidu nao pia wakiwa wanatoka. Walikuta geti bado liko wazi na hapa kuwa na uwepo wa Kauthar kabisa. Kauthar? Aliuliza Suleiman ambaye ndo alikuwa ni wa kwanza kupata ukichaa. Ulikuja naye hadi nyumbani? Ndio baba, alikuwa anafunga geti hapo. Alijibu Suleiman na kurudi ndani ya gari kutizama kama atamkuta na wala hakuwepo. Vifurushi vitatu alivyomwachia vibebe vilikuwa pale pale. Suleiman akatoka nje ya geti na kituo cha kwanza ilikuwa ni getini kwa kina Rahim. Yuko wapi Kauthar? Alimuuliza yule babu. Mbona hayupo huku? Wako wapi wao wenyewe? Walitoka saa nyingi sana wala hata hawajarudi. Kuna nini kwani? Akauliza babu, na yeye pia alipata hamaki. Dr. Asha yeye aliwapita wote, hakutaka hata maongezi kabisa, akaelekea ndani na walimkuta Miriam na Samia. Kauthar alianza kuita kizama chumba kimoja baada ya kingine, na ndivyo ilivyokuwa kwa Suleiman na babake Hamidu. Hakuna aliyewasemesha wenye nyumba kabisa ese waliowakuta sebuleni. Samia na Miriam waliinuka wakiwa wanatizamana kwa kushangaa. Dr. Asha alitoka na mume wake kisha Suleiman na wakaondoka. Hivi anakuaga na simu? Akauliza Dr. Hamidu. Hapana, sijawahi kumuona nayo. Kuna nini jamani? Akauliza babu. Nilikuja na Kauthar hadi nyumbani, nimetangulia ndani kumwambia afunge geti, sijamuona tena. Labda tutizame kamera. Hapo hapo wote wakawa wamekimbilia kwenye kamera. Nirudishe kama dakika ngapi nyuma? Akauliza babu. Dakika 5 tu, alijibu Suleiman, na aliona walivyokuwa wakiingia ndani. Hapo hapo walitazama na waliona gari jingine likiwa linakuja, na babu alisema gari la Rahimu hilo. Kauthar akiwa amesimama getini ili kulifunga, alimwona mamake na Rahimu akionekanika akimsemesha japo hawakuweza kusikia kilichokuwa kinaongelewa. Rahimu naye aliyeshuka na kilichofuata ilikuwa ni kumkamata Kauthar kwa nguvu kwa akimziba mdomo na kumbeba juu juu akimpeleka ndani ya gari na kuondoka naye. Suleiman alifumba macho yake kwa hasira huku Dr. Hamidu akitoa pumzi nje. Namtaka mwali wangu. Dr. Asha alimgeukia mumewe. Dr. Hamidu alitoa simu yake na kutoka pale huku Suleiman akitoka naye akiwa anafikiria kipi cha kufanya. Mariam alikuja na Samia kutizama kuna nini. Alishangaa Samia baada ya kuona tukio la ajabu. Miriam alitoka pale huku akiwa anampigia simu mama yake. Mmempeleka wapi Kauthar? Tumemleta huku kwenye dawati la jamii hapa, ana mashtaka ya kujibu. Hivi mama, unajisikia lakini? Mmemteka mtoto wa watu alafu mnasema kwamba eti ana mashtaka ya kujibu. Na kuambia familia ya hao wanaomiliki bastola wote wamewaona kwenye kamera mkimteka. Yaani kama hamtafumuliwa vichwa mama na mtoto sijui, yani mimi sijui. Mrudisheni Kauthar, fanyeni haraka sana kabla haijawa noma. Hatuwezi kumrudisha, nimesha kuambia tumemleta kwenye mikono ya sheria. Hao wanaomtaka waambie waje kwenye dawati la jamii huko. Alikata simu Mama Rahimu na kumtizama Kauthar ambaye alikuwa amezimia kutokana na zile purukushani za wakati walikuwa wanamchukua. Alianza kupata ufahamu na tayari walikuwa wako nje ya jengo lile walipokuwa wamewapeleka mashtaka dhidi ya Kauthar. Wako wapi? Miriam aliuliza swali na Sulemani ambaye alikuwa yuko nyuma yake muda wote. Wamesema wamempeleka kwenye dawati la kijamii, alijibu Miriam. Sulemani alitoka akiwa na babake pamoja na mamake wakielekea huko kituo walichoagizwa. Wakati huo chumbani Imran na Swabra waliendelea na yao tu bila kujua huko nje kimeshawaka. Upande mwingine wa simulizi, niachieni nyie, ni vipi? Kauthar alijitoa kwa nguvu mikononi mwa Rahimu na mamake. Afisa Kauthar huyu hapa tumemleta wenyewe. Ndio hiyo barua ingefika kuchelewa sana, alijibu mama Rahimu. Kauthar alimtizama yule afisa aliyekuwa amempatia ishara ya kae. Kauthar aliketi. Rahimu pamoja na mamake nao pia walikuwa wamekaa. Haya afisa, anza kwanza. Karibu Bi Kauthar Suleimani. Asante. Unamsikia sasa? Hakani hata hilo jina la huyo mwanaume aliyeshirikiana naye kuniulia mwanangu ili wakaishi pamoja. Rahimu alidakia hapo juu kwa juu. Naomba unyamaze, nitazungumza naye mwenyewe. Afisa alimtaka Rahimu afunge mdomo wake. Nyamaza mwanangu, hapa haki yako lazima itapatikana tu. Hawa sio kama wale polisi washenzi washenzi. Majina yako ni nani? Kauthar Sulemani Hamidu, alijibu Kauthar bila hata kupepesa macho. Ndio majina yako kwenye cheti cha kuzaliwa? Hapana. Hayo ni baada ya ndoa ya mimi na mume wangu Suleiman. Mama, unamsikia lakini? Akauliza Rahimu. Nyamaza Rahimu, acha basi kueuka na wewe.
Yaani siku mbili tu yupo kwake lakini ameshabadilisha hadi majina na anajitangaza kabisa ni kwamba ni mke wake. Bwana Rahimu, kama itakuwa ni ngumu kwako kukaa kimya basi toka nje tafadhali. Najitahidi sana afisa, lakini naumia. Huyo mwanamke nimekaa naye kwa miaka 17, mimi sikudhani kabisa kama anaweza kunifanyia mimi hivi. Huu ni usaliti mkubwa sana afisa, inaniuma mimi. Alijibu Rahimu huku akiwa analia na Kauthar ilimfyonza tu kwa sababu aliyaona kama maigizo tu. Unyamaze au utoke nje. Akarudia msimamo wake afisa na Rahimu akanyamaza. Unamfahamu Rahimu? Ah, simjui. Alijibu Kauthar. Ka mtoto sheitani wewe. Yaani wewe leo wa kusema humjui mume wako? Mwanamume uliyekaa naye kwa miaka 17? Ni hizo mali za huyo mwanaume mpya uliompata ndo zimekueua kabisa au ni nini binti yangu? Nimesema simjui wala sikujui wewe. Alafu kana maswali unaulizwa nyie au unaulizwa mimi? Kauthar, unajua upo kwenye mikono ya sheria hapa na chochote kile unachokijibu hapa kinarekodiwa kisheria, alisisitiza afisa. Sasa rekodi hiyo kwamba siwajui, alijibu Kauthar na kuinuka. Kwa kuwa siwajui, nadhani kesi yoyote iliyofunguliwa dhidi yangu imeishia hapa. Kauthar alitaka kuondoka na afisa aliinuka kwenye kiti chake. Kauthar, kaa chini. Huwezi kunidharau mimi kiasi hiki. Mimi nimesimama hapa badala ya sheria. Sasa ulipaswa kuanza kuiheshimu hiyo sheria iliyokusimamisha hapo kabla ya kuniambia mimi kwamba niheshimu. Kwani hakukuwa na utaratibu wa mimi kuitwa hapa? Yaani mniteke tu alafu mje mniulize maswali yenu ni wajibu kama mnavyotaka. Kama mna shida na mimi, niiteni kisheria na nyie mbwa wawili hapo. He, mbwa? Alishangaa Marahimu. Siku nyingine mkisubutu tena kunichukua nyumbani kwangu kinguvu na hapa mbele ya Mungu. Na hapa mtautambua upande wangu wa pili ambao niliweka kando kwa miaka 17. Benige chefu chefu nyie. Hivi Kauthar ndo ameniita mimi mbwa? Aliuliza Marahimu akiwa anamgeukia mwanae. Afisa, unaona namna jinsi alivyo na dharau huyu mwanamke? Unaona jinsi alivyo na dharau, hadi anaidharau hadi sheria. Alichokisema kwamba mmemteka na kumleta hapa ni kweli? Alihoji afisa na Rahima kabaki kimya. Kama ndivyo basi nyinyi ndio mmeanza kuidharau sheria. Niliwaambia kwamba nitaandika barua ya wito kesho na atapelekewa, kisha kesho kutwa tukutane wote hapa. Ninyi mmefanya nini? Akauliza mtumishi yule wa serikali na kugonga meza kwa hasira. Hebu ondokeni hapa, sitaki kuwaona. Yaani nyinyi ndio mnavunja utaratibu alafu mnataka wengine wauheshimu. Rahim aliondoka na mamake na hawakumkuta Kauthar nje kwani alikuwa ameshapanda bodaboda na kuondoka zake pale. Yaani Kauthar ameniita mimi mbwa. Kauthar huyu aliyekuja kwangu akiwa na miaka 20 sasa hivi anaona kama tumelingana hivi, ananiita mimi mbwa. Mama twende. Huyu tutamuwahi tu kabla hajaingia kwenye hilo geti la huyo bwanake huyo mpya anayempa kiburi. Rahima aliondoka na mamake na dakika 5 tu familia ya Dr. Hamidu nayo ilitia nanga pale. Wote waliingia ndani ya ofisi. Sasa hizi alisalimia Dr. Hamidu. Salama. Alijibu afisa yule akiwa anatizama namna jinsi walivyokuwa wameingia kwa shari tena wakiwa na hasira kweli kweli. Sulemani Hamidu ni wakili wa kujitegemea. Nimemfuata mke wangu hapa, nimepata taarifa kwamba yuko hapa. Sulemani alijitambulisha kwa kuweka kitabu chake mezani. Afisa akakichukua na kutazama na kuthibitisha kama kweli ni wakili. Na hawa ni wakina nani? Dr. Asha ni mamake mkwe, alijibu Dr. Asha. Dr. Hamidu ni daktari wake na alikuwa anaumwa huyu jana tu na nimemruhusu atoke hospitali leo, naona tayari mmeshamtumia nguvu kumleta hapa. Akalalamika Dr. Hamidu huku akitoa kitambulisho chake na kumpatia. Tafadhali mnaweza kukaa chini tuongee? Hapana, hatuwezi. Yuko wapi Kauthar? Akauliza Suleiman. Msikilizaji, tunaishia hapo katika sehemu ya 5 ya simulizi yetu Mwali Wangu. Mambo yanazidi kuchachafya, mambo yanazidi kuwa moto. YouTube channel Simulizi Mix, WhatsApp 0677 062 012. Hapo unaweza kuipata simulizi mpaka mwisho kabisa bila kusubiri. Mimi Director Owen, imeandikwa na Saluma Rashid Madhani. Usikose kuwa nami katika sehemu ya 6 kuendelea na burudani ya simulizi yetu hii tamu kweli kweli. Mwali Wangu. Tukutane sehemu ya 6. Bye bye. Karibu msikilizaji katika sehemu ya 6 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Mwali Wangu. Katika sehemu ya 5 tulikuwa tumeishia pale ambapo Rahim na mamake walikuwa wamemkamata Kauthar kwa nguvu na kumpeleka zake huko kwenye dawati la jamii, lakini aliamua kuwatolea shombo na kuamua kuondoka. Rahim aliondoka na mamake na hakumkuta Kauthar nje kwa ameshapanda bodaboda na kuondoka pale. Yaani Kauthar ndo ameniita mimi mbwa Kauthar. Huyu aliyekuja kwangu na miaka 20 sasa hivi anaona kama vile tunalingana hivi, ananiita mbwa. Mbwa. Mama twende, huyu tutamwahi kabla hatajaingia kwenye hilo geti la huyo bwanake mpya anayempa kiburi. Rahima kaondoka na mama yake. Baada ya dakika 5 familia ya Dr. Hamidu nayo ilitia nanga pale. Wote waliingia ndani ya ofisi. Sasa hizi alisalimia Dr. Hamidu.
Salama, alijibu afisa yule akiwa anatizama namna jinsi walivyokuwa wameingia kwa shari tena wakiwa na hasira kweli kweli. Suleiman Hamidu ni wakili wa kujitegemea, ninamtafuta mke wangu hapa ambaye nimepata taarifa kwamba yuko hapa. Sulemani alijitambulisha kwa kuweka kitambulisho chake mezani. Afisa alikichukua akitazama na akathibitisha kuwa kweli ni wakili. Na hao ni wakina nani? Dr. Asha ni mamake mkwe, alijibu Dr. Asha. Dr. Hamidu ni daktari wake na alikuwa akiumwa huyu jana tu na ndo nimemruhusu atoke hospitali leo, naona tayari mmeshatumia nguvu kumleta hapa. Alilalamika Dr. Hamidu kwa kanota kitambulisho chake na kumpatia. Tafadhali mnaweza kukaa chini tuongee? Hapana. Hatuwezi. Uko wapi Kauthari? Aliuliza Suleiman. Kilichoendelea msikilizaji, basi nitapata kujiuza kwa uzuri sana katika sehemu hii hapa ya 6. Simulizi imeandikwa na Bibi Saroma Rashid Ramadhani na kusimuliwa na Elektroni kutoka hapa Simulizi Mix. YouTube channel Simulizi Mix, WhatsApp ni 0677062012. Tunaendelea tulipokuwa tumeishia na simulizi yetu. Siwezi pia kuwajibu mkiwa mmesimama namna hiyo. Kaa Sulemani. Dr. Asha alimketisha mwanae naye akawa ameketi. Baba Sulemani kaa basi. Alimshauri na mume wake pia aliyekaa. Kauthar yuko salama kabisa. Hatujaja kuulizia hali yake hapa, sio hospitalini hapa. Tumekuja kuuliza wapi mlipomweka. Je, mmewezaje kumchukua bila barua yoyote ya wito? Ni sheria gani hiyo? Akauliza Sulemani. Mnajua mmekuja mkiwa mmesha paniki na mna hasira, sasa mkiwa hivi kuzungumza na kuelewana itakuwa ni ngumu sana. Na ni ngumu kweli kwa sababu siwezi hata kukaa, alijibu Suleiman na kuinuka. Mnaweza kumtoa Suleiman nje ili tuzungumze si wawili? Nitatoka mwenyewe, alijibu Suleiman akitoka, na alikuwa ameanza kufungua kila chumba kilichokuwa ndani ya jengo lile la serikali akimtafuta mkewe. Kwanza naomba niombe radhi kwa sababu utaratibu ulioweza kutumika kumleta Kauthari hapa haukuwa sawa. Jambo la pili, Kauthari ana mashtaka. Aisa, hiyo risala utatusomea baadaye. Kauthari, namuulizia Kauthari, Suleiman Hamidu yuko wapi? Dr. Hamidu aliona kama vile walichokuwa wamekifuata hapo na wanachokuwa wanazungumzishwa hapo ni vitu viwili tofauti kabisa. Kama nilivyosema, Kauthari ni mzima kabisa na tumemruhusu hapa, ameenda nyumbani. Hilo ndio jibu sasa, alisema Dr. Asha na kuinuka kutoka kwenye kiti kwa akiwa anafuatana na mmewe. Lakini bado tujazungumza zaidi, alisema afisa, na hakuna hata aliyekuwa akimsikiliza tena. Suleiman aliita babake, twende nyumbani, Kauthari ameshaenda. Niachieni. Suleiman alikuwa ametoa mikono yake kwa walinzi waliokuwa wakimshika, na baada ya kumwona analeta taharuki walipanda gari na kuondoka pale. Afisa alitoka akiwa anawatizama. Hii kweli familia ya vichani, kuanzia aliyeolewa, aliyeoa mpaka wakwe wote wako moto fire. Upande mwingine wa simulizi. Amka basi Swabra. Swabra alijigeuza upande mwingine. Amka bana, nini lakini mimi natokaje sasa hapo nje na wazazi wako hapo? We Swabra. Imrani alimvuta kutoka kitandani na kumsimamisha akampeleka bafuni, huko alimwagia maji. Ah, Imrani bana, twende unitoe mimi huku ndani bwana we. Unaona furaha mimi natokaje sasa huku na mama alisema nije nikuone unionyeshe picha tu. Sasa ndo nimwagie maji. Nikumwagie nini sasa nawe kama na kusemesha utaki, kavae nguo twende huko. Ah, mimi nishaoga, wewe unaniogesha tena kwa nini? Bwana we. Usianze kuniongelea kitoto hapa. Nimesema nitwende na chumba chako. Haya, Sabra alitoka bafuni akajikausha maji na kuvaa gauni. Tangulia sasa. Tangulia wewe, si ndio kwenu? Alihoji Imrani na Sabra akafungua mlango na kutoka mwanzo. Imrani alifuata nyuma nyuma huko akiwa anahema kweli kweli. Walifika hadi sebuleni na palikuwa patupu tena kimya. Mbona kama mna watu? Akauliza Imrani, na Sabra alianza kuita mama. Mama. Aliita na hakujibiwa. Wameenda wapi hao wote? Alijiuliza Sabra, na hapo geti likawa limefunguliwa. Sabra alitoka na Imrani nje. Samani, mtakuwa na pesa kidogo nilipie bodaboda? Ndio, alijibu Imrani huku akiwa anafungua wallet yake. Shilingi ngapi unataka? 10,000. Alijibu Kauthari na alipatiwa. Asante. Kuna nini? Umetoka wapi kwanza? Alafu si uliondoka na kaka, kwani si urudi mwenyewe? Embu mpunguzie kwanza mwenzako maswali. Imrani alimtaka Swabra aache kumuuliza maswali Kauthari. Naenda kuoga. Kauthari alienda bafuni na Swabra alimpigia simu kaka yake. Umemfanyaje wifi yangu? Amefika? Nimekuuliza umemfanyaje, sio unaniuliza maswali na mimi. Alijibu Swabra na Suleiman alikata simu. Kauthari yuko nyumbani? Akauliza Dr. Asha. Ndio, sijui atakuwaje maana Swabra ananiuliza nimemfanyaje. Yaani kama Rahimu amemfanya chochote kile mke wangu, yani na hapa lazima tu nitamfanya jambo ambalo litamkumbusha siku zote za maisha yake. Suleiman alikula kiapo huku akiwa anapiga ngumi kwenye siti ya gari iliyokuwa iko pembeni yake, kwani alikuwa amekaa siti ya nyuma mwenyewe. Upande mwingine wa simulizi. Wewe unajitoa ufahamu eh? Unataka kwenda kufungulia bicho lako huko? Huyu ashawahi kuingia ndani, hutaweza kabisa kufanya lolote tena. Alisema Marahimu akimkataza mwanae alikuwa anataka kushuka kwenye gari na kumfuata Kauthari. Twende kwetu. He, bora hata mmekuja.
Hivi nyie mama na mtoto mnataka nini lakini nyie? Akauliza Miriam alipokuwa amewaona tu. Hebu nyamaza, usitupangie nini cha kufanya. Wala sihitaji kuwapangia kabisa. Lakini taarifa kwa ufupi, video yenu ya kumkamata Kauthar na kumsindika kwenye gari lenu hilo ipo online, mna trend huko. Nini? Akauliza Rahim na Miriam kama ameonyesha simu yake. Nani kaposti? Mimi nitajuaje na unaona jina hapa ni anonymous? Alijibu Miriam. Yaani Kauthar anacheza mchezo nyie hadi mtachanganyikiwa nawaambia. Samia aliwaambia. Huyu mtoto amedhamiria kunidhalilisha kwa kweli kweli yani. Yaani kumbe nilikuwa namlelea nyoka kwetu kabisa nyumba yangu mwenyewe. Alijisemea Rahimu. Hii video mbona kama ni ya kamera ya nyumbani? Alishtuka Rahimu na Samia ndio alikuwa amehusika na kuposti video ile yeye mwenyewe, kwani alichukua kutoka kwenye CCTV kamera kisha kama amefungua akaunti mpya na kuiposti akiwa na lengo la kusababisha mgogoro mkubwa baina ya familia ya kina Rahimu na kina Suleiman. Itakuwa babu ndo kampa. Babu mara zote ndo rafiki mkubwa sana wa Kauthar. Samia alimuzia kesi babu ambaye alikuwa bize kumwagia maji maua. Wewe mzee wewe, aliita Rahimu akiwa anaenda kumvaa na kipondo kwa mangumi na mateke. Rahimu mwache mtu mwenyewe mzee huyo utamulia hapa. Rahimu alikuwa ameenda na kumzuia mwanae na kumtaka babu aondoke nyumbani kwake. Rahimu alimfukuza nje ya geti kwa kumsukuma na teke babu ambaye alienda kujigongeza kwenye gari la Sulemani lililokuwa limefika eneo lile, huku dereva akiwa ni Dr. Hamidu. Sulemani akashuka na kwenda kumtazama babu ambaye alikuwa na damdamu, ishara ya kwamba amepokea kipigo. Sulemani akamtazama Rahimu ambaye naye alisimama nje ya geti lao akiwa hamuogopi kabisa. Dr. Asha naye alishuka na kwenda kumtazama. Uko sawa? Alimuuliza kwa kumtazama. Mkono wangu, alisema babu ambaye alikuwa anahisi maumivu makali sana mkononi mwake. Twende ndani, alimuuliza Sulemani. Ndio, mchukue nawe kama ulivyomchukua Kauthari, kwa sababu unapenda sana kula makombo niliyoyabakiza na hayo ndio yanakufaa. Unasikia wewe mjinga? Alizidi kuropoka Rahimu kwa sababu hakujibiwa na yeyote yule katika familia ya Bwana Hamidu. Waliingiza gari lao ndani na kufunga geti huku Rahimu akizidi kuropoka. Mshenzi wewe, unajifanya na kiburi eh? Hutaki kunijibu? Lakini najua umenisikia, wewe ni kichaa tu, maana kichaa ndo anakulaga vitu vilivyobakizwa. Nakwambia Kauthari hana jipya, nimelala naye kwa miaka 17. Nimemtoa mimi bikira huyo. Hivi kaka, hujioni kama wewe ndio kichaa hapa? Imagine unaongea na sauti kubwa na unajiongelesha tu mwenyewe. Miriam alimkumbusha kakake ya kwamba hana anayeongea naye isipokuwa peke yake tu. Rahima akarudi ndani akiwa amefura kweli kweli. Samia alitabasamu akitazama geti la kina Sulemani. Mchezo ndo kwanza umeanza Kauthari. Ngoja tuone kama hao wanaojiita wakwe zako wanaweza kuvumilia dhihaka, maneno machafu na ugomvi kwa ajili yako. Babu aliingizwa ndani na Swabra alishangaa kumwona. Mungu wangu, imekwaje? Kaleta boksi ile pale. Aliagizwa na babake huku Suleiman akiwa anamwacha pale na kukimbilia chumbani. Akiwa anafungua mlango na kuingia ndani, naye Kauthar alikuwa anafungua mlango wa kutoka bafuni. Alimuona mwanamke wake na akamkimbilia kwenda kumkumbatia. Kauthar ambaye bado yuko kifuani kwa Suleiman alianza kujilia zake hapo akimpa hadithi ya kilichomtokea. Sulemani alimkumbatia zaidi kwa kanampa pole. Mlango uligongwa na alikuwa ni Dr. Asha. Sulemani, huyo Kauthar mlete basi tumuone. Sawa mama, anavaa na kuja. Haya, alijibu Dr. Asha na kutoka hapo mlangoni. Wamekuumiza popote? Ndio. Waliniacha kichwa wazi. Walifanya hivyo? Kitu kingine? Walinivuta vuta tu hivi mikono yangu, mimi hadi sasa hivi nasikia vidole vyao. Kingine? Walinishusha kwenye gari haraka haraka na hadi kidogo nidondoke. Kingine tena? Akaulizwa Kauthar ambaye alibaki akiwa anafikiria kitu kingine. Basi nikikumbuka tena nitakwambia. Sawa. Ukikumbuka chochote tu walichokufanyia uniambie. Sawa? Haya, basi vaa nguo uje kule chini, kule familia nzima ina wasiwasi. Mifuko mingi hata sijui zangu ni zipi. Zote zako hizo hapo, kuna alizokununulia mama na baba na nyingine amenunua Swabra na Imrani. Jamani, alisema Kauthari kwa sauti ya kushukuru na kuelekea kitandani ambako kulikuwa kuna mifuko aina tatu tofauti tofauti. Sulemani alimfuata na kumgeuza huku akiwa anambusu kwenye paji la uso. Upande mwingine wa simulizi, mkono umeteguka tu ila utakuwa sawa eh? Dr. Hamidu alimwambia hivyo babu ambaye alikuwa yuko chini ya uangalizi wake sasa. Kuna vile vimeko midogo midogo ile ngoja nikuletee ili upate huduma ya kwanza bora zaidi kabla ya kwenda hospitali. Dr. Asha alikuwa ameondoka na hapo Suleiman alishuka. Yuko wapi? Alikuwa bafuni anajiandaa ashuke chini. Vipi huyo? Ameteguka, kwa hiyo hapa ni kurudishia tu. Alijibu Dr. Hamidu na alikuwa yuko busy na mkono wa babu ambaye alipojisahau tu aliugeuza na kuweka vizuri babu ambaye alipiga kelele.
Utakuwa sawa, nishamaliza hapa. Dr. Hamidu alimhakikishia usalama wake na Dr. Asha alikuja na kuanza kumfunga. Kwani nini kilitokea? Nilikuwa namwagilia tu maua ya ile nyumba kwa sababu toka Kauthar aondoke hayajapata maji, akaja huyo Raimu na kuanza kunipiga tu hata hajaniambia chochote kile mimi. Alijibu babu. Suleiman akamtazama mama yake na kutizamana na babake pia. Da, SMS sijui sijaelewa. Yaani mtu amekupiga tu na hajakwambia chochote kile. Aliuliza Imrani. Ndio, alijibu babu. Bwashe, hii ni sawa kweli? Yaani mtu anampigaje mzee kama huyu alafu huyo Raimu si ndio siku ile alikujaga kumtafuta Kauthar huku ndani mkamtoa na bastola au? Sabra aliguna huko akiwa mgusa nyuma ya mgongo asiseme. Alishawahi kuja huku ndani? Aliuliza Suleiman akiwa anamtazama mama yake. Tulizani hata thubutu kufanya chochote kile tena cha ajabu na ndio maana hatukuweza kuambia. Lakini ana roho ngumu kweli kweli. Kauthar aliona kwa kipofu au alimloga? Mbona fanani nao kabisa, yani tabia tofauti kabisa. Imran, nyamaza basi, aliomba Swabra. Havinyamaziki hivi bwana we. Yaani mtu anampigaje mzee kiasi hiki? Ni nini sasa hivi? Mzee wangu, kwa nini tusiende kufungua mashtaka polisi? Nitaenda, nimevumilia kwa mengi ila hili la kumteka Kauthar leo siwezi kabisa kulivumilia. Wamemteka Kauthar? Kauthar si alikuja na bodaboda? Kwa hiyo Kauthar hayupo tena? Hebu nyamaza bwana Imrani. Wakati tunaonyeshana picha vizuri huko chumbani kwangu ndio alikuwa amemteka. Lakini mngetushtua twende wote, alijibu Imrani. Kauthar amesema ameuzwa wapi? Imrani, kwani kunyamaza uwezi? Mbona unakolezea sana moto wewe tu? Alioji Swabra ambaye kila style alikuwa anaitumia kumnyamazisha Imrani haikufua dafu. Hawajamuumiza ila amelalamika tu kwamba walimwacha kichwa wazi. Hapo mbavu, Dr. Shadi asema kwa hasira na kutaka kuelekea mlangoni kuwafuata. Hebu rudi hapa nawe sasa hivi kila mtu ana hasira, yani tukisema kwamba twende mimi naona kabisa hapa nitachoma hadi hiyo nyumba moto. Dr. Hamidu alimzuia mkewe kwa kumshika mkono. Amina, naomba nikakojoe choo cha jirani hapo narudi. Alizungumza Swabra akiwa naye anataka kutoka. Hebu tutulieni jamani, alisema Suleiman na kukaa kwenye sofa. Wote walikaa na sasa Kauthar alifika. Oh jamani, mwali wangu. Uko poa kipenzi changu? Kuna walipokuumiza? Nimeshawasemea kwa Suleiman, alijibu Kauthar. Ndio umefanya hivyo, alijibu Dr. Asha akimkumbatia Kauthar alipokuwa amejitoa. Alikuwa ameanza kumkagua mwilini mwake kama ana alama au kovu lolote lile. Pole wifi, alitoa pole Swabra naye akamkumbatia. Dr. Hamidu alimfuata naye akimkumbatia. Usijali, nitafanya kitu kwa ajili yako. Hawezi kucheza na maisha yako alafu eti sisi tuchukulie poa tu ndani. Alitoa ahadi hiyo. Pole mwana dada Kauthar. Wamekufanyia vibaya sana, ila kama baba alivyosema, hawa hatuachi hivi hivi. Lazima tuwape chai yao. Alizungumza Imran na kumshika begani. Njoo kae mke wangu. Suleiman alisogea na kumuonyesha sehemu ya kukaa. Kauthar alienda na kuketi. Hivi unaonaje kama tukiwateka na wao? Imrani akatoa wazo la kwanza. Hicho si chochote. Mimi nashauri kwamba hapa tuwateke. Huo ulikuwa ni ushauri wa Sabra, sio kuwateka tu na kuwatesa juu, alijibu Dr. Hamidu. Naunga mkono hoja. Dr. Asha aliunga kwa kunyosha mkono juu. Kisha Imrani na Swabra wote wakageukia Kauthar na Sulemani. Kauthar alinyosha mkono juu japo kivivu, ila haikuwa hivyo kwa Sulemani. Sulemani, tunakusubiria hapa. Hili swala la muwafanye nini acheni mimi. Ninacho kuwafanya. Hili jambo la kifamilia na tunajadiliana hapa kama familia. Mambo ya kusema kwamba eti uachiwe wewe mwenyewe hapo, hilo alipo kabisa. Maana unataka kuharibu utaratibu wa kifamilia sasa hapa. Alizungumza hilo Dr. Hamidu. Utaratibu wa kifamilia kwa kuumizwa kwa mke wangu mimi utaratibu sina, alijibu Sulemani. Hakuna kutumia silaha, akazungumza Dr. Asha. Tena nasisitiza hakuna kutumia silaha. Sasa wewe kama umezidi umri na ni kidume kweli kweli, wewe tumia silaha. Alitoa maamuzi hayo Dr. Hamidu na kuinuka akielekea ndani kwake. Kaka, hakuna kutumia silaha. Sabra naye aliinuka akiwa anamshika Imrani mkono. Bashe, piga sehemu ambayo haiui. Haka, alizungumza Dr. Asha akiwa anamtizama mkwe wake Imrani. Mkwe kachangamka kachachuka kweli kweli. Sema sawa. Ongea na mume wako huyo. Tumeshasema hatutaki mambo ya silaha. Sawa mama, alijibu Kauthar kwa adabu na akaondoka. Sulemani, amesi amsikiza baba wala mamangu, sidhani kabisa eti nitakusikiliza wewe tuliyekutana tu ukubwani hapa. Lakini sasa ukimuua ukaenda jela mimi nitaishi na nani? Simpigi wa kumuua, namwekea tu kilema cha maisha. Sasa tofauti yake na wewe itakuwa ni ipi? Akauliza Kauthar. Kwa mimi nafanana naye sasa, si ndio? Ndio, kama yeye anaweza kuniumiza mimi kwa ajili ya mamake, Na wewe ukamuumiza yeye kwa ajili yangu, hapo tofauti zenu ni zipi? Baba na mama wameshasema kwamba tunarudisha kuwateka, tunawapiga basi tumemaliza. Tena hata wenyewe hawajanipiga, si ndo ambao tumeongezea tu hapo kwenye kuwapiga. Sulemani hakumjibu kitu chochote kile Kauthari. Sulemani aliita Kauthari na kumshika mkono huku akiwa anamlegezea sauti. Mimi sitaki uwe kama yeye bana. Ni vibaya eti. Lakini amekuuliza kaukau wangu. Hajaniumiza hata. Si unaona sina hata ngeo mahali popote pale. Ila tukimwacha atatuzoea zaidi sasa. Atumwache, tumeshasema kwamba tunamteka. Sasa kumteka ndo adhabu gani hiyo? Akauliza Sulemani. Kauthar alitazama kama kuna mtu karibu na akamsogelea masikioni akamnongoneza jambo. Sulemani alishtuka na kumtizama. Kauthar na kichaa? Aliuliza Sulemani. Hiyo ndo nzuri sasa, na itakuwa ni aibu mtaa mzima huu. Asiwezi kuchukua ushauri wako wa kipumbavu hivyo. Tumtembeze uchi iliweje sasa? Mimi nina maana yangu kwamba tukalivulie nguo libaki uchi. Kwa sasa hivi huwezi kabisa kunielewa, ila hiyo ndo adhabu itakayomfaa. Una uhakika? Akauliza Sulemani. Ndio. Kauthari hajanizidi si ndio? Kuzidi nini sasa hapo? Alihoji Kauthari. Wewe ni kichani? Si tumesema kwamba tunaenda kumvua nguo vipi kama ikiwa amenizidi si mimi ndo nitadhalilika? Wewe unaongea nini wewe? Amekuzidi nini sasa? Labda dhambi na roho mbaya. Kwa hiyo tunafanyaje huo mpango? Kauthari alijisogeza na kumnongoneza tena Sulemani. Wanapanga nini hawa mke na mume? Dr. Hamidu alimuuliza mke wake ambaye walikuwa wamesimama nyuma ya nguzo hivi wakiwa wanawatizama. Sijui, ila cha muhimu ni silaha haitahusika hapo. Upande mwingine wa simulizi. Yaani Imrani, sisi tunajitahidi kumuelewesha kaka Sulemani, wewe ndo unazidi kumchanganya tu. Nimemchanganya vipi tena? Yaani wewe ushiko uko na mwanaume alafu eti nimjue alafu nimteke tu ndio hiyo adhabu yake. Hey, aise, labda mimi sio mimi. Alijibu Imrani. Sawa, na kangwa kiuta ninagereza nakwambia. Ah, fresh tu. Kwanza gereza limeumbwa kwa ajili ya wanaume. Halafu unavyozidi kujisifia ujinga hivi uone hata kwamba umefanya vibaya. Vibaya gani? Akauliza Imran akiwa anafungua mlango wa gari lake. Mimi sipendi bwana, usimwambie kakaangu auwe. Jamani, si nimwambia kwamba kabisa pale kabisa ampige sehemu ambayo hata kufa. Ungemwambia simpige kabisa. Nifungulie geti mimi niondoke. Kwanza nilikuwa na kipindi cha saa 8 hapa na sijaenda kabisa, ndo kwanza saa 11 hapa. Na nyosha nyumbani kapumzike. Sabra akawa ameenda kufungua geti na Imran akawa ametoa gari lake nje. Haya, mimi naenda. Aliaga Imrani kwa mara nyingine tena, ila safari hii aliaga kwa busu la mdomoni. Bye. Aingia nifikiri ndio niondoke, maana mtaa wenu ushaanza kunitisha sau. Alitabasamu Swabra na kuelekea getini. Nakupenda Swabra. Nakupenda pia. Alijibu Swabra na kumpiga busu la mbali kisha akaingia ndani kwao na kufunga geti. Imrani aliondoka sasa. Yaani huyu Swabra ni wa kupata mwanaume wa maana, alafu mimi naishia hao walinzi tu wa getini na malekcha la uchwara. Miriam alijiuliza hilo baada ya kuona tukio lile. Hapana, sikubali. Kakake si amemchukia kangu mke wake. Asa mimi nalipizia hili. Alisema Miriam akiwa anatazama gari la Imran lilikuwa linapotelea machoni pake. Upande mwingine wa simulizi. Yaani Kauthari amechukua mpaka mswaki wake. Hivi mwanamke ni mzima kweli kiakili? Au anadhani kwamba tabaki na huyo mlugaluga wake milele? Anajifanya kwamba na kiburi eh? Asa taona namna jinsi atakavyorudi kwangu kwa akiwa analia na kuniomba msamaha. He, Rahimu huyo. Tena upande mwingine tena wa simulizi. Mimi naona sawa tu. Alhamisi si ni kesho kutwa. Alijisema alikuwa amepewa taarifa za ndoa na babake. Kauthar, unasemaje wewe? Akauliza Kauthar na yeye. Ni sawa pia kwangu. Haya basi, kesho nadhani kutakuwa kuna maandalizi kadhaa ili tuweze kufanikisha jambo siku hiyo ya Alhamisi. Drama tucheze kwanza, ndoa hizi mbili zipite vizuri kabisa, alafu tutashughulikia hilo lakini Rahim. Ni sawa pia. Alijibu Suleiman na akawa amesikia geti likigongwa. Swabra akaenda kufungua kwani hakuwa hata ameshaanza kupanda ngazi kuingia ndani kwao. Alirudi na kwenda kufungua. Mama Neema, shikamoo. Marhaba, mamako yupo? Ndio. Mwambie Mama Neema amekuja hapa kumkumbusha ile shughuli ndo leo jioni, asiache kufika, kadi yake hii hapa. Sawa. Mimi siingia hata maana naenda hapo kwa Marahim eh. Sawa. Alijibu Swabra na kufunga geti lao baada ya Mama Neema kutoka. Aliingia ndani na kumpatia mama yake ile kadi iliyokuwa amepewa. Mama Neema akasema ile shughuli ni leo usikose. Oh, na nilisahau mimi tayari. Jamani, tulikuwa kwenye ndoa, Neema anaolewa, kwa hiyo inatubidi twende, maana na sisi ndoa zetu zimefuatana. Je, ni saa ngapi? Akauliza Sulemani. Saa 1 usiku shughuli ndio inaanza na anaifanyia hapo nyumbani kwake, wala hata hataki ekaeka. Basi sawa, tutaenda.
Alisema Dr. Hamidu. La nyongeza sasa. Ametoka geti letu kavuka barabara na kwenda kwenye geti la kina Maraimu. Hatuwezi kukwepa kwa sababu tunaishi majirani, alizungumza Dr. Asha. Tutaenda, hamna tunayemuogopa. Suleiman aliinuka na kumshika mkono Kauthar akienda naye. Kwani mwenzetu vipi? Mbona kila unapokuwa unaenda lazima tuondoke na mwenzako? Kama ulivyosema mwenzangu, sasa namwachia nani? Huyu binti ataruhusiwa kweli kufanya kazi nje ya nyumba kweli? Akauliza Dr. Asha. Kazi ya nini? Mimi nipo natafuta hela ya anakaa nyumbani hapa, alijibu Suleiman. Nilikwambia mimi Suleiman hawezi kabisa kumruhusu binti afanye kazi kamwe, alizungumza Dr. Hamidu. Mimi Imrani ameniruhusu, alijisemea zake Swabra. Olewa uone. Sio wewe wale Kauthar mtakaofanya kazi, niko hapa mimi nawaambia. Mbona mama yeye anafanya? Aliuliza Swabra. Kazi ipi mwanangu? Sina kazi tena, nimeshaambiwa nifanye kazi za nyumbani hapa, nitalipwa mshahara na babako. Hey! Sasa wanaume gani hamtaki sisi tufanye kazi? Akauliza Swabra. Nyie ni pambo la nyumba, kwa hiyo mtabaki nyumbani mkipamba. Labda tuwaonee huruma tu, tuwafungulie duka la vyombo vyombo tu, mwe mnaenda tu hapo mkashangae shangae na kurudi nyumbani. Jamani baba, sasa mimi naenda kusomea uandishi wa nini sasa kama sitafanya kazi? Unaniuliza mimi ndo mmeo? Kamuulize Imrani huko. Mi wangu huyu hapa na masters yake na atabaki nyumbani. Yaani wewe toka kitambo tu waga unataka nifanye kazi, sasa umepata sababu ndo unanikamatia hapo hapo, si ndio? Aswa dakta. Yaani kwanza njaa inauma hapa, kafanyeni mpango huko jikoni. Dr. Asha aliinuka akisikitika tu. Mke wangu mzuri, upike tambi basi leo na maini eh? Sawa, alijibu Dr. Asha. Vipi wewe? Mbona unasimamia? Yaani baba kweli mimi sijawahi kabisa kufanya kazi hata bado tu nasema eti sitafanya kazi kabisa. Hapo binti yangu kipenzi siwezi kukuongelea kwa kuwa hakuna mwanaume anayetaka mke wake azungukwe na wanaume wengine. Hicho tu ndicho ambacho kinafanya tunawataka nyie mkae nyumbani, alijibu Dr. Hamidu. Majira ya kwenda katika shughuli ya Mama Neema yaliwadia na sasa Kauthari alikuwa ndani ya gauni ambalo lilimfanya Sulemani aganda akiwa anamtizama tu. Kauthari, aliita Sulemani. Nilikuwa nakuuliza mke wangu, kwani hakuna nguo nyingine ukavaa? Haijanikaa vizuri eh? Akauliza Kauthari. Labda tuseme hivyo. Lakini naona iko sawa. Hapana, kwangu mimi haipo sawa kabisa yani. Okay, ngoja basi nitizame nyingine hapa maana nguo zipo nyingi sana. Geuka sasa. Sawa. Sulemani aligeukia ukutani na Kauthari alivaa nyingine tena. Tayari Sulemani. Sulemani aligeuka na kubaki mdomo wazi. Hii imenipendeza mimi naifili. Mke wangu aliita Sulemani. Abe, naweza kuchagulia nguo? Haijanipendeza tena? Alihoji Kauthari. Hapana, ila nimeuliza kama naweza kuchagulia nguo. Ndio unaweza. Sema akatazama na kuiona gauni moja hivi ambalo lisingeweza kabisa kushika maungo ya mkewe na kuyafanya aonekane. Hii hapa. Asante, alijibu Kauthari na ambaye hakuwa na iana kabisa. Geuka, alimwambia Sulemani. Oh sorry. Alijichekea tu Sulemani na kugeuka na Kauthari akavaa tena, alipomaliza akamwambia tayari. Sulemani akageuka na kweli ni kwamba hili lilimpendeza zaidi ya zile mbili alizokuwa amemvua. Kauthari, kwani lazima upendeze hivi? Aliamua kuuliza sasa Sulemani. Kwa nini tena? Aliuliza Kauthari akiwa anajitazama. Nyewe hapa nao mnatuchelewesha. Itali mama tunakuja. Alijibu Kauthari akiwa anachukua kipochi chake. Sulemani, twende. Kwani mke wangu tukiamua kubaki sisi nyumbani wao wakaenda kuna shida gani? Hapana, sema twende nao. Tunafanyaje mpango wetu tukiwa tuko mchumbani? Lakini sasa umependeza sana, au ngoja nikutafutie nguo nyingine moja ya mwisho vibadilishe. Ah bwana, tumeshachelewa, twende. Kauthar alimshika mkono Sulemani aliyemng'ang'ania. Badilisha ili moja tu alafu utabadilisha tena. Moja tu ya mwisho. Alikubali Kauthar na Sulemani akakimbilia kwenye bati. Lazima nitafute moja mbaya mbaya. Alianza kukagua kweli kweli kwa makini, na hapo alikuwa ametoa gauni ambalo hakulitazama kwamba lilikuwa na mpasuo wa kwenda night club, yani club ya night. Alimpatia Kauthar, alilitazama na kumuuliza, una uhakika ni hili? Ndio, tena nakusubiria nje hapo utoke kabisa. Haya, alijibu Kauthar na Suleiman akamsogelea na akamuiba busu kwa sekunde 10 kisha akawa ametoka yeye wa kwanza. Wewe na mkono unatuchelewesha. Imran amefika kitambo sana. Oh, ni huyu kibonge wetu ndo ambaye amependeza hivi. Kaka, nimependeza eh? Sana mdogo wangu. Yaani umekuwa mzuri balaa. Kapendeza nini? Nguo gani ambayo ina makamba kamba mgongoni? Alafu unaenda kuwa mke wa mtu? Ni mambo ya fashion yao bwashe. Alafu basi mgongo wenyewe huko hata wazi basi, mbona kawaida tu. Alijibu Suleiman akimtazama mdogo wake. Ndio msifie tu ujinga mdogo wako. Wewe Swabra, hem twende ndani bwana ukabadilishe nguo. Ah, staki bwana, kwani wewe si ndio ambao umeninunulia? Asa kama sikuona.
Twende ndani bwana. Huyo hata usihangaike naye. Mamake tu na utu uzima wake huo, kaacha mapaja nje ndo atakuwa huyo mwanae? Akauliza Dr. Hamidu. Asina uzee huo mimi wa kuanza kuburuzana na magauni kama naenda msikitini mimi. Hii ni sherehe, naomba niachwe. Alijibu Dr. Asha. Ndio nisha kuacha mama. Nenda kawalingishie watu kwa mapaja yako meupe. Na unavyosema mapaja sasa. Yaani mipasuo yenyewe imeishia tu kwenye magoti hapo. Ila wewe tu na wivu wako wa kizee huo. Vyovyote vile mwanamke kama wewe mipasuo ya nini bwana? Lakini baba, mbona mipasuo yenyewe haina madhara? Alitetea naye Sulemani. Ndio, kwa sababu sio mke wako. Huwezi kuona madhara, ngoja wako avae hivi ndo utaona namna jinsi inavyouma. Haya wako huyo. Sulemani alipeleka macho yake juu kwa tabasamu na hapo tabasamu lake likakata baada ya kumuona Kauthar anashuka akiwa ameshikilia gauni lake ili atembee na hadi katikati ya mapaja yake kulikuwa wazi. Nini hiyo? Ndio hauna madhara, mpasuo gani huo? Amependeza huyo. Kapendeza sana. Yaani umependeza sana mke wangu. Baba, ona yeye ni mrefu huo mpasuo wake hauwezi kabisa kufananisha na mama. Tulia bwashe, ni mambo ya fashion kama nilivyosema. Imrani naye akampa kijembe chake. Kauthar mke wangu, twende ndani mwaya. Yaani ukabadilishe nguo hiyo. Hapana, mtatuchelewesha, twende dada Kauthar. Yaani umependeza vibaya mno. Imrani alimshika Kauthar mkono na kutangulia naye. Dr. Hamidu alishika wa kwake mkewe na kutoka naye. Kaka twende. Na yuko nimevaa nguo na kuacha mgongo wazi. Kaka, alitoa Sabla kana mtizamo kwa kumshangaa. Wewe mwenyewe umesema hapa kabisa kwamba haina madhara, ni fashion. Fashion ni za kubaki uchi. Kauthar, aliita Sulemani akiwa anakimbilia nje kumfuata mkewe. Mke wangu, hii yako inampasua sana ti wenzako wote na mipasuo midogo midogo. Mke wangu njoo. Mpasuo wenyewe mmoja tu Sulemani, tena hata haujafika hata mbali, si hapo tu. Baba, unalipiza au? Mtakuja twende Kauthar. Dr. Hamidu alimpatia mkono Kauthar na kuondoka naye. Imran akamshika mkono mamko wake wakiondoka huko akibaki Suleiman na Swabra. Swabra mdogo wangu mzuri, ongea basi na wifi yako, nguo gani na jamani lakini? Asitaki, si umenifokea wewe? Sitakufokea tena na kuapia tena. Sitaki, nimeshasema. Alijibu Swabra na kutangulia nje mwenyewe akimfuata Imran na kumshika mkono mwingine huku wakiwa wanatangulia. Sulemani alikuna kichwa chake akakumbuka nguo aliyokuwa amevaa Kauthar na kurudi ndani huku akachakula chakula nguo na kutoka na mtandio mrefu. Yaani na mimi sijui nina makengeza sasa nguo gani nimemchagulia. Ai. Alijilaumu Suleiman na sasa alikuwa anatoka akakutana na familia kina Rahimu upande wa pili wa barabara. We mla makombo, aliita Rahimu akimchokoza Suleiman ambaye hakujibu chochote kile. Wewe mwenyewe unaona umepata mwanamke kweli hapo. Mwanamke gani sasa huyo niliyemla hadi akaishiwa radha? We Rahimu wewe. Hey, haya ngoja ugeuke na bastora ya kichwa hapo. Miriamu alimpatia onyo mapema tu. Naogopa sasa bastora mimi. Ashushe chini silaha yake aje apigane kiume sasa kama anajiweza. Anaweza nini huyo mtoto wa Paris? Vijana nao wanaolelewa huko nje ya nchi wana nguvu gani? Hizo za pizza na baga. Ndio maana familia nzima kazi kushika silaha tu kwa sababu najua haina nguvu. Mama Rahimu naye alimpa maneno ya shombo Sulemani akisaidiana na mwanae. Mama, aya endelea jamani, mimi sipo. Au upoje na wewe? Wewe si ndo ambaye ulileta balaa hoteli? Aka, balaa gani tena? Alihoji Miriam. Jamani, tunaenda kwenye shughuli za watu, kwani hamwezi kunyamaza? Aliuliza Samia na wote wakawa wamenyamaza. Sulemani aliingia na kuanza kumtafuta mke wake Kauthar akiwa ameshikilia mtandio kwa nguvu. Kwani alikuwa ameshikilia silaha zake kipindi chote akiwa anasemeshwa. Ameshakerwa, usijui hata nani ambaye kamkera huko. Dr. Asha alikuwa ni wa kwanza kugundua hilo. Alipunga mkono juu na Sulemani akawaona. Kuna nini mbona hivyo? Alihojiwa na Dr. Hamidu. Yaani huyu Rahimu mimi nitakuja kumua baba. Yaani nitamuua kweli. Amefanyaje? Ananisemesha maneno ya kwenye kanga hapa mimi kama mwanamke. Tena hanisemeshi mwenyewe, ananisemesha hadi na mama yake. Yaani barabara nzima ananisema mimi tu hadi nafika hapa. Familia nzima ya Dr. Hamidu ilipeleka macho yake getini ambako familia akina Rahimu ilikuwa inaingia wakati huo huo. Msikilizaji, tuko tunaendelea na sehemu hii ya 6 ya simulizi yetu Mwali Wangu, ambayo hii sehemu ya 6 ndio itakayokuwa ni ya mwisho kufika YouTube, lakini kule pande za WhatsApp tunakuwa tunafika mpaka sehemu ya 10. Kama nilivyowaambia wakati mmoja kwenye simulizi ya Mafia Girls kwamba tunavyokuwa tunachia simulizi sio kwamba kumkomoa mtu yote, isipokuwa pale unapokuja kuchangia shilingi ngapi kadhaa kwenye Ukaipata kupitia WhatsApp basi na kumesaidia sisi kuendelea kuletea simulizi nyingi kali na tamu, na ndio maana simulizi nyingine zote ndefu unakuwa unazipata mpaka mwisho kwa uzuri kabisa hapa YouTube channel ya Simulizi Mix. Na yule ambaye anakuwa hayuko tayari kusubiri na kuja kupitia kwa WhatsApp yetu hiyo ya 0677062012 kuachisha njiani kufanya wewe uhakikishe kwamba unakuja kule ili uweze kupata na kuchangia kiasi fulani. Tuendelee kuwaletea simulizi tamu na bomba sana kutoka hapa Simulizi Mix. Si kwa ubaya, ni kwa uzuri tu. Kwa kama ni shabiki wetu kindakindaki, basi unapita pale WhatsApp tunakupa bei ndogo tu, unachangia pale, basi unapata simulizi mpaka mwisho, unaburudika, unaelimika, unafurahi, na kupitia hiyo basi utakuwa unapata simulizi nyingine zote kibao hizo ndefu hapa hapa YouTube bure kabisa. Unakuwa unaendelea kuenjoy. Kwa hiyo kama ni chama la wana, chama kubwa, familia kubwa ya Simulizi Mix, usione kama tunafanya kitu kibaya, hapana. Ni jambo tu la heri na jambo la kuhakikisha kwamba tunaendelea kuleta vitu vitamu na vizuri. Tusikose umeme, tusikose bando la kuweza kupost na vitu kama hivyo. Au unasemaje mdau wetu? Nakupa tano hapo ulipo. Tunaendelea msikilizaji na simulizi yetu, tuko sehemu ya 6. Itakuwa imeishia hapa YouTube, lakini sehemu ya 7, 8, 9 na 10 njoo pale WhatsApp 0677 062 012, basi pita nayo kiboss kabisa, ki VIP, kifamilia, familia kubwa Simulizi Mix. Wamekwambiaje? Akaulizwa na Swabra. Familia nzima hatuna nguvu, ndio maana kazi yetu ni kutembea na silaha tu. Familia nzima, kwa hiyo na mimi pia wamenitaja. Sasa nikwambie kitu bwashe, huyo Raimu niacheni mimi. Dr. Asha alimzuia Imran alikuwa anataka kuanzisha vagi. Sio kutania barabarani Sasa tutaenda kumalizana nao huko barabarani. Sulemani alitaka Kauthar akiwa ananyoosha mkono wake kumshika Sulemani ambaye na yeye alinyosha mkono wake kumpatia. Alimketisha kwenye kiti kisha naye akameka. Hadi unatoa jasho ujue. Da amekasirika huyo ndo zake, alijibu Swabra. Walikazao pale na Rahimu naye na familia yake walikuja wakaketi kwenye meza nyuma tu waliokuwa wamekaa wao. Tubadilishane meza, alishauri Dr. Hamidu akiinuka na wote waliinuka. Pie waoga hao, alisema Rahimu, na hapo hapo Mama Neema aliwafuata. Kuna nini jamani hapa? Sina wanajifanya wazungu. Yaani kumpeleka huyo mtoto wao mmoja tu kusomea huko Paris basi wanajiona wana hela kweli yani. Mbona huko kengine hawajakapeleka? Hela zimewaishia sasa wanatafuta kufia kwenye mikono ya watu. Maraimu alijibu. Mbona siwaelewi? Hao wamemchukua Kauthari wakizani kwamba anatukomoa sisi. Huyo Kauthari mwenyewe mgumba, mtu amekaa kwenye ndoa miaka 17 hana mimba. Muone wifi yangu Samia hapa. Yaani hata mwezi hajamaliza imo, alijibu naye Swabra. Tafadhali mbona naomba hali ya utulivu kwenye sherehe ya mwanangu, kama mna mabifu mabifu yenu kwa naomba yawe ni nje ya sherehe yangu. Aliomba Manema na kuondoka huko akiwa anawafuata wengine pia. Kumetokea nini Sulemani? Wala hamna shida, sisi tuko sawa tu. Lakini naona kama vile hamko sawa na uwepo wa Mama Rahimu hapa ndani. Hapana, hapana. Hatujaja hapa kwa ajili yao. Wewe kuwa na amani, alijibu Dr. Asha akitabasamu kabisa. Mama Neema aliondoka na Dr. Asha alikunja sura yake. Tukitoka hapa huyo Mama Rahimu ni wa kwangu. Yaani mtu asimguse. Na huyo mwanae huyo wa kike niachieni mimi. Nitampiga leo hadi atakuwa na adabu. Asa pale namsema ni mwizi mkubwa huyo, aliuliza Swabra. Bwashe, kama nilivyokuwa nimesema mwanzo, huyu Rahimu niachie mimi. Japo dakika moja tu nimpapase papase alafu nakuachia. Ndo nakuachia sasa. Sulemani alikuwa kimya tu akiwatizama na muda mkono wake ulikuwa huko kwenye mikono milaini ya Kauthari. Basi bwana, shughuli ikaanza na kuendelea. Katikati ya shughuli Kauthari alibaki na Sulemani wakiwa wanapata waini huku mtandio aliyokuwa nao umefunikwa sehemu ya mapaja yake ulidondoka. Sulemani alimpatia glasi ya waini na kuinama akiokota ule mtandio ili amfunike tena mkewe aliyekuwa amekunja nne kwa nguo aliyokuwa amevaa, mapaja yote yalibaki wazi. Sijui hata unaficha ficha nini na hamna kipya hapo, alirudia kauli yake Rahimu akiwa amesimama mbele yao na glasi ya waini. Sulemani alitaka kuinuka na Kauthar akamshika mkono kumzuia. Kwako ndo hamna kipya, lakini kwake vyote vipya, mtalaka Alisema Kauthari. Una nini wewe? Nimesha kugeuza geuza kama chapati, yani umeisha radha kabisa. Sasa pipi ulio ila. Sasa pipi ulio ila ukaimaliza utamu. Yaani kuikumbuka na unajua kabisa utamu ulishaisha. Nani ukumbuke wewe? Na kumbukia nini kwako huo utasa au ugumba ulionao? Okay, sorry, kumbe ulibeba mimba ukaamua kwenda kuitoa kwa ajili ya huyu mparisi wako, si ndio? Hizo mbegu za kumpa mwanamke mimba unazo basi? Hata ikuwa mimba yako mwaya. Kwa hiyo hata usijistress. Ala, ndio ulivyopanga mtaenda kudanganya kwenye dawati la jamii. Sasa nikwambie tu umefeli kwa sababu huyu shombe shombe wako huyu hajamaliza hata wiki mbili tu, lakini anajifanya ni mtaalamu sana kwa wake za watu.
Jamani, watu wote sogeni hapa niwaambie kitu. Huyu aliyeko mbele yangu ni mke wangu ambaye ametoa mimba yangu ili aolewe na huyu mume bwege hapo. Aligeuzwa Rahimu na kukutanishwa na ngumi moja ya kutoka kwa Imrani iliyomfanya apoteze fahamu na meno mawili hapo hapo. Imrani alita Swabra akiwa anaenda kumzuia kwani alishaanza kumuongezea na mateke kabisa. Niache mpumbavu sana na ongea ongea tu maneno ya shombo sana. We mjinga amka. Imrani alimkanyaga na Sulemani aliinuka kisha ukasikika mlio wa risasi uliokuwa umewakimbiza watu. Nilikukataza lakini, alisema babake ambaye risasi ile ilienda kuchimbua sikio la Rahimu kwani ilikuwa imeelekezwa kichwani moja kwa moja. Watu wote waliondoka kwa kukimbia na Mama Rahimu breki za miguu yake zilikuwa ziko ndani ya sebule yake. Alizama ndani Samia kisha Miriam akawa amefunga mlango kabisa. Mungu wangu we. Wameniulia mwanangu jamani, wamempiga bastola ya kichwa. Mimi nimewaambia mama msicheze na watu wale wenye bastola. Jamani hamjanisikia? Haya oneni sasa. Wamemuua Rahimu wangu jamani. Mimi naenda ndani jamani, sihusiki na maugomvi yenu. Samia alizungumza. Unaenda ndani? Hivyo una roho ngumu kiasi gani? Hivi baba mtoto wako yule pale umemwacha pale chini kweli? Aka, yani mama yake unamwacha chini. Haya mimi nani ambaye sina hata undugu naye ni muendee tu kama nyie ndugu zake wenyewe mmemkimbia na kukomeo juu mmetia mlangoni. Hebu niacheni mimi nikalale, mtoto wangu hataki kabisa ikaeka hapa. Samia aliondoka zake. Mama, naenda ndani mimi, naogopa hata kuwa hapa. Unaenda ndani? Vipi kuhusu kakako? Unataka kumtelekeza kama alivyofanya huyo shetani? Unataka kumtelekeza kama alivyofanya huyo shetani anaenda kulala? Aka, mwenzangu siwezi kufa nikiwa na miaka 19. Nenda wewe, ushakula chumvi nyingi, mimi bado nina mipango yangu hapa kibao tu. Alijisemea Miriam na kumpita mama yake. Mama Rahimu aliutizama ule mlango wa kutokea nje na alipiga hatua kuelekea chumbani kwake bila hata kusita, huku akizidi kuimba nyimbo ya mwanangu, wameniulia mwanangu, huku anaenda zake chumbani. Aha. Kazi kweli kweli. Sulemani, hili jambo nilikukataza mapema sana. Upande mwingine wa simulizi, ungeanza kumkataza yeye kumuongelea mke wangu tena kwa maneno ya kumdhalilisha mbele za watu. Sulemani alipanya babake vile vile kwa hasira. Mwepusheni shetani jamani. Kila mmoja wenu ana hasira hapa. Mwambie mumeo aachane kabisa na mimi. Alijibu Suleiman na kupola silaha yake iliyokuwa iko mkononi mwa babake kisha akapanda ngazi kuelekea chumbani kwake. Hivi huyu mtoto Baba Suleiman nini lakini jamani, mlani shetani mume wangu. Sasa hivi una hasira, ukimpiga tu utamuumiza huyu mtoto bure. Baba mkwe, mwache tu Suleiman, hayuko sawa kabisa kwa sasa. Alishauri Imran akiwa anamzuia. Baba msamehe tu, mimi naenda kuzungumza naye. Sabra alimwambia kakake msamaha na kumfuata. Kaa hapo mume wangu. Kaa kidogo. Angeua mtu unajua. Najua mume wangu, najua kila kitu babangu. Tulia kidogo tu kisha utakuwa sawa. Kauthar alibaki akiwa amesimama pale pale, alikuwa ameanza kuhisi hatia sana ndani ya moyo wake. Alifahamu kabisa sababu ya haya yote ni yeye. Kaka Sulemani, wewe niache na wewe. Alijibu Sulemani huku akiwa anarudisha silaha yake kabatini kwenda kuketi kitandani. Lakini hujafanya vizuri ujue. Je, ndo kafanya vizuri kunitukania mke wangu? Hakuna aliyesema kwamba yeye yote kati yao amefanya vizuri, lakini sasa kwa nini nafokewa mimi tu peke yangu? Kaka Sulemani, ulikuwa unataka kumuoa ujue. Ni risasi ile ya kichwa ulikuwa umempiga mbele za watu eti. Sulemani akabaki anatikisa tu miguu yake. Ile haikuwa sawa kabisa na kugombana baba ndo sio sawa kabisa. Nitazungumza naye kesho. Kalale pia na Kauthar siko poa leo. Alijibu Suleiman na Swabra aliinuka na kuondoka akimwacha kaka yake huku akiwa anafunga mlango. Dr. Asha alitoka na kumpeleka mumewe chumbani na kumrudia Swabra. Amesemaje? Bado na hasira, alijibu Swabra. Kauthar, ukalale chumba kingine mwali wangu. Usilale naye huyu leo. Sawa. Kauthar alitikisa kichwa chake tu ishara ndio. Oh mwali wangu, mbona umekuwa hivyo lakini? Kwani shida nini? Najisikia vibaya sana mama. Mimi ndo chanzo cha haya yote kutokea. Nani kasema hivyo? Haina haja ya mtu kusema. Sulemani ilikuwa amue Rahimu kwa ajili yangu mimi. Baba na Sulemani wameshagombana pia kwa ajili yangu. Hakuna nalo kuhusu hapo. Rahimu na Sulemani ugomvi wao ni huo wa hayo maneno machafu machafu anayokuwa anayatamka huyo Rahimu. Sulemani hapatani kabisa na mtu mwenye maneno mengi. Ukiishi naye utakuja kusema mama ulisema kweli. Ndio wewe kaka Sulemani hapendi kabisa mtu kumsema sema tu kwa maneno mengi. Wala hata hahusiki na ugomvi wa baba na Sulemani. Ni kwa kuwa Sulemani alikuwa ametumia silaha. Bado tu najihisi mwenye hatia. Hauna hatia bwana wewe. Yule mpuuzi kila kilichomtokea ilikuwa ni kwa sababu ya huo mdomo wake mchafu. Imrani alikuwa ameongea kuwa ni yeye pekee wa kiume ndo alikuwa amebaki pale. Ndio ni mdomo wake tu wala sio wewe.
Hebu tuende kwanza ukalale hapa, umechoka sana. Dr. Asha alimshika Kauthar mkono na kumpeleka kwenye chumba kitupu. Sobra kumtazama mamake akizama ndani na Kauthar alipokuwa amefungua tu mlango alimlukia Imran na kibao cha mkono. Nini na wewe? Alafu wewe ndio chanzo. Unaenda kumpiga nini yule Rahimu? Nimeshasema kila kilichomtokea alistahili, mdomo wake ndio umemponza. Ulimpiga mwenzako hadi akazimia ujue. Alafu bado tu unaona kwamba ulikuwa sawa. Tena nahamia hapa kwenu. Nikikuoa tutakaa hapa hapa, namtaka sana huyo Rahimu anayejifanya kwamba anakula bangi. Nini ukae kwetu? Wewe una kichae? Yaani uniolee kwetu? Hapana, sitaki. Upande mwingine wa simulizi, palipambazuka asubuhi na Suleiman alikuwa ameenda kufungua chumba alicholala Kauthar, na Kauthar aliposikia miguu ya mtu alifuta machozi yake na kujifunika hadi juu. Suleiman alisogea na kukaa kitandani. Najua hujalala. Vipi unaweza kukaa tuzungumze? Akauliza Suleiman kwa upole huku akiwa anamshika bega Kauthar. Amka basi nikuombe msamaha kwa matendo ya jana. Nimeshakusamehe, alijibu Kauthar akiwa bado ndani ya shuka. Mimi sitaki hivyo bana, alisema Suleiman na kujisogeza kisha akaanza kumbusu juu ya shuka sehemu ya mabegani. Amka basi mke wangu mzuri tuongee. Kauthar alibaki kimya. Hajafa bwana, yuko hai, alizungumza Suleiman. Kwa hiyo ulikuwa unataka kumuua, si ndio? Aliuliza Kauthar akiwa anajitoa kwenye shuka. Maana yangu sio hiyo. Kweli tena nilikuwa nimepanga kumpiga pale pale kwenye sikio ili nimpe kilema atakachokikumbuka. Alidanganya Suleiman kwa sababu alikuwa amekusudia kumuua. Mimi sio mtoto Suleiman, nilikuwa nataka kabisa kumuua. Baba ndiye alikuepesha pale. Hapana, sikuwa na huo mpango Kauthar. Kwa nini uniamini mke wangu? Mimi ningetaka kumuua yule, si ningempiga tu risasi kutoka barabarani alivyokuwa akinisemesha semesha. Kwa nini nimwachie barabarani ambako hamna watu alafu nije nimuulie mbele za watu? Akauliza Suleiman ambaye kwa kiasi maneno yake alikuwa ameanza kumwingia Kauthar. Tulikubaliana kabisa tukifika pale wewe unajifanya kwamba umejikwaa, unadondokea kwenye suruali yake na unamvua wakati huo kamera iko on, watu wanamchukua kwenye video. Au nilikuwa nimesahau mpango wetu? Aliuliza Sulemani. Unanidanganya tu hapa, ila kwa macho yangu nilikuona kabisa unataka kumuua wewe. Mke wangu hivi huyo mimi, mke wangu hivyo mimi nikishamuua si ndo napelekwa gerezani moja kwa moja na kufia huko huko? Siwezi bana, kwa kufanya jambo kama hilo. Wewe niamini mimi basi. Mimi lengo langu ilikuwa ni ile sikio. Tena hata sio kumpiga kabisa sikioni wala. Ilikuwa ni kumpiga pembeni vile vile. Alizidi kusisitiza Sulemani. Haya, na babu ulimfokea wa nini jana usiku? Mimi ndio chanzo cha haya yote kutokea kwenye familia zetu. Kauthar, hapa maneno umeyatolea wapi jamani mke wangu asubuhi asubuhi? Wewe sio chanzo cha chochote kile hapa. Yule Raimu ana maneno machafu machafu sana. Huku sikia lipo kwake kusema vibaya mbele yangu. Ulitaka nitulie tu. Umeshamjua mtu ana maneno machafu, kwani sasa kuumize tena? Yaani wewe hujui chochote kile kuhusu Raimu. Kama ungelikuwa unajua wewe, ungemuona tu kama mwanamke mwenzangu na sio ex husband wangu. Haya, hebu niambie hivyo vitu vitakavyonifanya nimuone hivyo sasa. Tulikuwa tunaongea swala la kumfokea baba hapa. Usipindishe mada Suleiman. Alisamee mke wangu, najua kama nikosea hata kukuacha wewe kuja kulala huku pia. Nimekukosea wewe, ni ubavu wangu, mimi unapaswa kuwa pembeni yangu tu mara zote. Umemkosea baba, lakini Suleiman sio mimi. Nitaenda kumuomba msamaha na ataisha. Na vipi kuhusu Rahim? Vipi kama akikufungulia kesi alafu ukakamatwa? Anajua kesi atafungua na nitakamatwa, lakini sitakaa huko milele, nitatoka tu. Unadhani kwamba ni kirahisi rahisi? Utoke tu na ulitishia kumua mbele za watu. Nisamee basi kwanza na wewe, mbona sasa unaleta mada nyingine nyingi nyingi tu mchanganyiko hapa? Suleiman, unaona umefanya kitu cha kawaida, ila familia ya kina Raimu naifahamu inapenda sana visasi sana, yani hii haitaisha hivi kirahisi rahisi nakwambia. Na kweli kama alivyosema Kauthar, Suleiman sasa alikuwa yuko ndani ya selo, ikiwa ni wiki ya pili tangu tukio lile kutokea. Hii kesi inahitaji iende mahakamani. Sitaki swala la kuongelea nyumbani wala nini mimi. Hadi kwa maneno maraimu. Afande, yani nasikia kwa tabu sana, ndo maana nimewekea hichi kifaa hapa sikioni ili niweze kusikia. Hichi ni kilema tayari cha maisha. Tunafahamu ya kwamba mtoto wetu amefanya makosa na ndio maana tuko hapa, tunaomba kabla ya kupelekwa kesi mahakamani tuweze kuzungumza kama majirani. Alisema Dr. Asha ambaye alikuwa anaongea kistaarabu sana. Ndio nataka tuongee kwa sababu sio mwanao aliyelazwa hospitali kwa wiki zote hizo mbili na sasa kijana wangu hasikii vizuri. Mama Raimu, hatuwezi kufanya chochote kile hapo, yaliyotokea yameshatokea na tumekiri kwamba hatukumfunza vyema mtoto wetu. Tunaomba tu msamaha ili hili jambo liweze kwenda kinyumbani, tufidie gharama zote za matibabu pamoja na kutoa pole kidogo. Maraimu alimtazama mwanae Raimu. Yaani mkaribie kuniulia mwanangu alafu mnipe pesa ili aishe. Mama, chukua bwana hizo pesa, kwani Raimu si yuko hai au? Aliuliza Miriam. Sasa mimi nimekubali. Raimu alikubali. Nini? Kirahisi rahisi tu hivyo tu.
Kauthari alimtizama Rahimu kwani yeye alikuwa amekaa pembeni ya Suleiman aliyekuwa yuko kimya tu huku akiwa na pingu mkononi mwake na ameketishwa chini. Nitasamehe kila kitu ila namhitaji mke wangu. Suleiman alifyonza na kuinuka kutoka alipokuwa amekaa. Embo achane nao hao bana. Wakafungue kesi huko tukutane mahakamani. Suleiman alisema hilo na kutaka rudishwe sero. Suleimani aliita Kauthari. Aisemeni si achane na wewe hata kama wakisema wazazi wangu. Sina mpango wa kukuacha na sio leo duniani wala kesho kiama. Waende huko wanakotaka kwenda. Afande, nirudishe rumande mimi. Mnamuona mwaneno alivyo na kiburi. Yaani yeye ndo kakosea lakini wala hata ajali, anaendelea kutupandishia tu kibezibezi chake sisi hapa. Mama Rahimu, vipi kama tukitoa milioni 100 kwa ajili ya fidia? Alihoji Imrani. Milioni 100? Akauliza Mama Rahimu kwa mshangao sana. Imrani akatoa kitabu chake chenye cheki ya benki na kuandika kisha akampatia. Rahimu alichukua kile cheki na kuitazama. Ni milioni 100 mama. Rahimu aliinuka na kutizama naye pia ile cheki. Embo kaka, Miriam naye alitazama. Sabra alishangaa Imrani kiasi chote iko cha pesa amekitolea wapi. Dr. alitazamana na mume wake wakati huo Sulemani alikuwa ameshaingizwa sero. Naweza kuingia nikazungumza naye kwa dakika chache? Aliomba Kauthari ambaye alimfuata nyuma. Alifunguliwa mlango naye akawa amezama ndani na kumfuata Suleiman na kumkumbatia. Suleiman alimvuta Kauthari zaidi na kumkumbatia kwa nguvu. Nimekumisi Kauthari, nimemisi pia joto lako, alizungumza Sulemani. Kauthari akabaki akilia tu kwa akiwa anafiafuta machozi yake. Usilie mke wangu. Itaisha hili na kesho tutakuwa tuko pamoja tena. Ulisema hivyo siku ya kwanza ulipokamatwa na sasa hivi zimeshapita wiki mbili. Lakini kesho haijafika, si ndio? Akauliza Suleiman akimtania. Ache masiara bwana, mimi najisikia vibaya sana. Yaani kila kitu kinatokea kwa sababu yangu tu. Nilishaikataa hiyo sentence, hakuna chochote kibaya kinachotokea kwa sababu yako. Wewe ni zawadi katika familia. Yaani kila mtu anajivunia uwepo wako. Sulemani aliita afande na kumrudia. Haya twende. Wapi tena? Akauliza Kauthar alikuwa akisimama mbele ya Sulemani. Anaenda nyumbani, maana unavyomzuia sasa dadangu, utazani kama vile nampeleka mume wako mahali pabaya. Wamepewa hela, wamekubali. Alijibu askari yule na Kauthar akamgeukia Suleiman akimbusu na kumkumbatia kwa nguvu. Si unaona nilikwambia kesho tu nitakuwa niko naye nyumbani, eh? Sema sawa. Msikilizaji, huo ni mwisho wa sehemu hii ya 6. Mambo yanazidi kunoga. Mambo yanazidi kuwa barabara. Tuna sehemu ya 7, 8, 9 na 10. Simulizi ni Mwali Wangu. Imeandikwa na Salma Rashid Ramadhani na kusoma director kutoka hapa Simulizi Mix. Njoo WhatsApp sasa hivi 0677062012 au shuka kwenye comment hapo chini utaweza kuipata namba hiyo na kubofya na kuleta WhatsApp moja kwa moja bila hata kuandika namba. Utakuja hapo sema tunahitaji kuipata Mwali Wangu mpaka mwisho, basi utapewa gharama kwa uchache tu, utalipia na kisha utaipata simulizi mpaka mwisho. Wakati huo tunakuja na simulizi nyingine tamu kweli kweli kutoka hapa Simulizi Mix. Bila kukosa, tukutane basi katika simulizi nyingine mpya. Bye bye.